Ukitoa ile inabaki shimo pale nyuma. Ile shimo pale nyuma anabaki kama Channel O. Nani nakumbuka Channel O ile muziki? Anabaki Channel O hapo chini. Ladies, say no to Channel O. Hapana kubali nyuma na ka O hivi kama Channel O, please. Ni haramu, ni kitendo haramu. Kama wewe umechoka na hapo mbele, bahatia hata masikio, kichwa, macho, mdomo yote, lakini habana bahatia yeye Channel O, unabaki Channel O. Yani hata kama unajaribu kunyamba, inatoka kama anal cough sababu hakuna break. Please ladies, tujipende, tusikubali kutukua Channel O. Channel O ilifungwa na South Africa kwa sababu yake, na sisi tunakataa. Mimi kama ladies nasema Channel O ya nyuma habana kubali mtu aweke wewe mtaro mbele na nyuma, please. Alafu mtu anapiga wewe boxing, unabanda ndege, anatuanga wewe, anabatia wewe kesi, alafu wewe unapelekea anabatia
Na Zena, unasemaje kwa mwanaume mwenye anakula Channel O?
Mwanaume anakula Channel O na yeye pia anaweza batia Channel O. It's very possible. It's in the science book of Milmilayas, guys.
Clock it.
Yeah, clock it. Mimi na clock it nafunga mpaka mlango yote, clock it. Kama uko na potential ya kubatia mtu kuingia nyuma, means unaweza kufunguliwa bila nyuma. Yani hii yote yes, it's the energy of the world.
Ero. Na msisahau Pesha alisema, msisahau Pesha alisema ako na video akitomba Big Daddy na vidole kwa mkundudhe.
Iko watu, iko kitu inaitwa rimming. Fanyeni rimming ila na lamba lamba tu hapo chini, lakini mtu akuwe safi, habana toka na kifuniko ya maharagwe. Kama ni mtu kama Big Daddy, unaweza dungwa na miba ya samaki, unaweza dungwa ukilamba, kwa sababu na saa ingine hizi vitu pia ni vitendo vya haramu. Sasa unasemache msichana mdogo, mnaona msichana petite, lakini anamesa kitu kumesa kitu, kumaanisha hakuna break lining huko, fluid na kuisha. Allah oyo, mimi nasimika. Ngoja niwaambie ladies, please, kama umechoka na nunu, enda fanya funnel beating.
Zena, nikuulize.
Yes,
Zena, nani alikuroga? Unaonanga ukiwa sawa?
mimi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Letea kanini anakuja sasa na tunini tukuku, tusamaki twa nyumbani, amemtumatuma uto tukuku na tunini na tusamaki twa nyumbani.
Adigo ni nani?
Guys, amjui Adigo?
Adigo ni nani?
Adigo ni nani?
Adigo ako popular, ule wa nini wa Renegade. Ule wa nini Adigo Digo, yeah, ule wa Renegade, mwenye alikuwa nini brand nini, I think marketer wa Renegade. Guys, msiniambia mjui Adigo. Anafanyanga content na mama yake. Mama yake ni mzee mzee hivi mjaka, anapenda kusema wewe endelea kunini msichana ya vitu kama hizo. Ya, huyo ndio Adigo. Akikuja kwa Idingori anamletea nini ugali nini kuku sasa za kienyeji, ndio diet ina change kidogo. Nini? Hey, haki ya Mungu.
Hey, too much information. We?
Mambo ndio hayo.
Sema Digo ndo analeta tilapia.
Analeta katilapia kakuku ka kienyeji kenye kamechomwa chomwa. Unajua kuku ya kienyeji inachomwangwa chomwangwa nini nini, alafu now you pack on foil then you travel with it. Alikuwa anamletea hizo nini ingine kuna siku hata walinicall wakiwa huko kwake na Adigo na bibi yake.
Anatuambia tuambie Kate njoo wanyoe sijui makwapa na fudhi mwenye tunajua nywangi ni mmoja for now. For now ni Tina na nyui.
Wanao tunajua mtu mmoja.
Wacha kututuma. Wacha kututuma. We are dealing with trauma. Stop sending incognito. Hapa tunaheshimu nini wadui tu. Ati tuanze ati juu umeona Kate anatuletea chai, uko hapa uko busy kututuma tuende kuona mafuta kabla tupone kutoka kwa trauma ya kwanza. Hapa tuna deal na mtu mmoja at a time. Utatuambia next month.
Mm.
Utatutuma huko kwa shopping zake next month.
Umesema hapa hatubanduki kwa T9. Haya. Umesikia Digo ndo analetanga kuku na tilapia bwaki.
Oh, ati ni YTK.
Mambo ni mengi.
Ya YTK umejuaje? Lakini Masudo nao watu yes. Keti uko show hiyo ni YTK. Kwani mmekosana? Ati kasichana kadogo alikazalisha baby boy then abandoned her. Huyo ni Idi. Na Idi ni kama ako na watoto wengi.
Na si ako na watoto wengi sana. Na ule mzungu mwingine wa Maunga JB aliendanga wapi?
Ya Idi hapendi watoto kuposti watoto wa Kiafrika. Hadi kuna ule demaliteta ndio mtoto wake akakuja kupostiwa. Alikuwa amedelete picha zote, akabaki na za mzungu tu, mtoto wa mzungu.
Ati I'm ashamed of behalf of the pilot. Pilot mgani ni pilot wa Temu? Koma.
Lakini JB,
Danganya ati amepata twins na ni uongo. Who lies about your things like this?
JB, hebu ambia nani, hebu ambia nani alikufungua macho jamani na masikio. Hebu tell them.
Hebu tuchanue JB jamani.
Hatufichi tena sasa. Hebu tuchanue nani alikufungua masikio na macho.
Eh, ni kibogoyo.
JB, funguka JB.
JB funguka.
Guys, unajua swali aliniambiaga like a month ago huyu mwanamke si pilot kitambo.
We,
Si umeniambia nifunguke bu.
No, ni pilot.
Mimi sitakangi kusema sosi yangu.
funguka.
Eh?
Ni pilot.
Lakini swali nani alikuambiaga?
Swale ni pilot.
Swali
For real, for real ni pilot.
ni sawa basi kama ni sawa, ni pilot, ni sawa, ni sawa.
Arua.
Haya, JB ni pilot.
Toa wapi story?
Pilot wa AI.
JB unaona na eti ulitoa wapi story? Arwa, kwani bado unafikiria ni kama Simba inaweza kupitia huko? Ah, by the way, unajua kimsifu wa Simba itapita huko haki.
Simba yake.
Kwani Arua? Okay, I love you. Kwani Arua uko na event?
Sitaki simba yake but
Uko na event inakuja.
sina event, sina nini but nini.
Kwa nini basi unapinga na Swale anakuwaga na first hand information nawe? Kwa nini unapinga?
Mwache Arwa. Acha Arwa.
Hata nini, acha nikwambie nini inaitwanga aje? But anyway, wacha nini, si pilot, wacha ikae tu hivyo venye mnasema, but wacha watu wakwe tu pilot venye wanataka.
Unajua hata Arwa saizi ukifly hapa wewe ni pilot jamani, ndege ina fly level 35. Unajua kuna imagination zingine unaweza ona una fly hapa TikTok ukafikiria ni kama unapeleka Air Boeing. Eh?
Basi Arua nawe. Arua umeendea nini udaku inbox ama asha kucontact?
JB. We JB.
Kwa sababu ni fala, anaweza ona huyu ndiye ananitetea.
JB si umwambie alifly nini kutoka UK mpaka Dubai na 15 minutes. Ukienda kuangalia unapata amefungua live yake.
Ile siku ya kuniambia nitafute, ile siku ya kuniambia to chill.
Eh. Eh.
Aliniambia amepata emergency nini, ameitwa kazini haraka haraka mpaka nikashindwa watoto si wako na 2 weeks. Akaniambia hivyo ndivyo kazi yake inakuwaga. Unajua alikuwa amesahau, alikuwa ameniambia amepata watoto wako na 2 weeks. Nakwambia niliingia live in less than one hour nikampata kwa live yake anacheza music. Nikajua oh, hey Kamba Princess.
Ba Princess nimekuona. Bosi bosi. Bosi bosi.
Au ni bosi wako jana alinichafua wewe. Jana kwa game.
Ah, huyu lazima kuchafua. Eh,
Ah.
Wait, ati alifly?
unajua akiactivate biashara lazima kuchafua.
No, mtu nini, mtu akikuwa na bola anapewangwa nini a lot of that off akitoka kuzaa.
Sasa yeye wiki mbili tayari amerudi kazini. Yeye ni pilot.
Ai, hata kama schedule iko aje, ai, scheduling inafanyikanga nini ni one month every month, so I don't think 2 weeks.
JB hapa hata kumaliza one month, hata kumaliza one month tayari amerudi job.
No abruption. Acha nikwambie swale, kama mtu amejifungua especially unaona kama hata huko Canada mtu akijifungua ama adopt mtoi ni one year,
Arua, hebu nikuulize.
Sasa ndo nakwambia yeye hakumaliza hata one year, alafu wewe uko hapo unasema oh ni pilot. Ah, tuambie wewe.
ama maybe
Kwani mtoto
2 weeks ashafly.
aliwadanganya ako na mtoi,
Arua, watoto ametuambia lini? Si ni juzi? Sasa ndio wanaenda kumaliza basi one month.
ama aliwadanganya ako na mtoi.
Si ni juzi? Around her birthday. Sikia, alisema twins, lakini Arua, wacha nikuulize one question.
Alisema tu.
Na sisi tunaongea because we have kids. I think hata mmenotice niki mute mute all the time. Na huyu ni mbaba mkubwa. Watoto wadogo ni very demanding.
Ushaiona ule mwanamke kama yuko TikTok?
Nikuulize, udem amekuja na kamera kwa TikTok, si ndio?
Yes.
Mara moja ndio hiyo hapo.
Nani?
Na si ndio huyo hapa juu, ndio huyo.
Ehe, anakujaga si mara moja, anakujaga.
Oh, anakujaga.
Me I've seen her more than once.
So then what is she?
Yeah. Sasa si mi namuonanga tu ameweka music hapa, amekaa hapa akitoa ulimi.
Nikapunye na ana meno.
Lakini ako na haga wewe, si ako na haga.
Like what is she? What is she huko kwa ndege?
Sasa wewe si umesema ni pilot Arwa, sasa hivi umetuambia ni pilot.
No, like
Na amevaa
Sasa wewe ndo
no, I just want to understand.
uniform za pilot.
Niko si pilot, but niko pilot.
Na kwani lazima akwe kwa hiyo ndege?
Si kwa pilot, si pilot.
Jamani, akifly ana level 35 jamani, ana fly fiu, akituma Simba, hiyo ndo pilot yake.
Hiyo ndio I think hiyo ndio kwa maana anajiita pilot kufly kwa TikTok platform.
Yeah. Out la mara.
Si anaflyishaga akaunti yake ama she flies with her account. Yani she flies her account. Aki cause amwezi kuja mniambie ni TikTok pilot.
Ni TikTok pilot.
Kwani hapa TikTok amjui kuna mpaka madoctors fake, like hiyo tu ni title. Like guys, hebu niambie cause mi nikiweka 1 plus 1 I add up. Umepata watoi hata wiki 2 hazijaisha ati umeitwa kazi Dubai, umepeleka ndege Dubai, ati ilikuwa emergency ukaitwa haraka haraka. Kidogo kidogo hata 1 hour ijaisha uko kwa live unacheza music. Siku ile ya birthday kumbuka pia alikuwaga apeleke ndege siku ya birthday.
Yes, eh. Anasema birthday yake ni 2 hours alafu apeleke ndege.
Mnakumbuka lakini?
Jamani, si kuna memories.
Hata minister alikuwa doctor exactly Bobo. Mi nakumbuka hiyo birthday yake alikuwa tu akae for 2 hours apeleke ndege Dubai.
Sita minutes ilikuwa ni
Yes, hivyo na alituambia.
si mko na vituko kwa
Yeah.
Mimi JB akaniambia venye alipata nini labor pains akaenda kuzaa, bwanake alimfurahisha akaenda akazalia Dubai.
Aya, TD, hiyo time nilikuwa nje ukipeana hiyo story.
Yes.
Sasa ipeane vizuri.
Ona, naweza uliza, naweza sema kitu Kunis.
Aya, sema sweetheart.
I think maybe okay, I think maybe she's a flight passer if she's not a pilot or a co-pilot.
Ebu tuelimishe what is a flight passer.
Hey, imagination.
I said-
Mi ndo nakwambia Arwa nawe. Si mi nilikuwa naongea na simu mpaka nasikia
Hata Kioi ni DCI bana.
So basi she travels a lot ama ni aje?
Wapi akita ulimwona nchi gani akitravel na ripoti?
Si tunamwonanga akitravel kwa platforms za TikTok. Kuna mahali ushaimwona tena kwingine?
Huyo ana travel
Na sasa anapanda anaendaje kwa nini?
Sijaiona kwingine.
Ama hizo picha zake ni Photoshop?
Si ni AI.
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 Kwani ni nini hiyo umeambiwa na kuambia nani huyo?
Anajua kutumia AI. Sasa ngoja nikwambie, sasa wacha, sasa ngoja nifunguke JB.
Na by the way kuna mtu ameniambia, kuna mtu ameniambia hapa.
Unaona Dolly Cartoons, Dolly Cartoons, that's her account. Dolly Cartoons ile ile ambazo anaweka zile cartoons zile.
Hata
That's her account.
Ati Dolly Cartoons.
ule wa kublog
Dolly ni blogger.
Dolly huyo Dolly blogger huyo, yeye ndo alikuwa kwa akitumia Dolly blogger zile akitumia
nani? Ule wa kublog nani Abundance? Ule anapenda kupost Abundance.
Ah, JB hebu ngoja kidogo.
yeye ndo alikuwa kwa ana ngoja basi niwape, ngoja nifunguke.
Wewe ati Dolly ni yeye.
Achana Dolly blogger, kuna Dolly blogger alafu kuna Dolly Cartoons. Yeye ndo
But Dolly Cartoons
Eh, cartoons
alijitia Dolly.
ni Dolly blogger.
namjua.
Ndo hiyo ndo nimekuambia sasa.
Oh.
Yeye ndo alikuwa akitumia Dolly blogger zile emoji zile za manini hizo za watu hizo, kama unaona zile AI zenye kama chai.
Na
Unaona saa hizi Dolly Cartoons anaekaga kama vile hadi mimi na yeye tuna discuss, like anaweka picha yangu ya Kibonzo, picha ya JB hivyo ya AI na sauti hivyo.
Ehe. Yes, ya AI. Ehe.
That's how, yeah, hivyo ndo ana making picha zake.
Na wacha nikuambie Swale, Swale,
na sasa
Oh, nimedhani unasema Dolly ni
kuna mtu amecomment hapa akasema kwa Ralph Muli alikuwa anatengeneza picha za AI within one minute, ashatengeneza like ako so good in this
Si
Hebu
AI thing.
Muli kwa live yangu, it was on my live.
ngojeni kidogo guys, JB na Swale tupelekaneni na mtaratara.
Kwa live yangu JB, yeye ndo alitengeza ile picha ya Kapunye, yeye ndo alitengeza ile picha ya Kapunye na Rafmuli chini ya bridge.
Ngoja Swale, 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 twende polepole, twende polepole kwa sababu sasa mnafanya kitu inarudi.
Ilikuwa kwa live yangu in a minute bro. Ilikuwa kwa live yangu.
Huyu TD aliniambia hapa pale saa zile tulikuwa tumeanza hii story, Alisema alikuwa blogger before. TD, fungua mic.
Alikuwa sijui that time nilikuwa na postingi sana, so mi nikilala usiku, asubuhi nikiamka napata ashanirekodia mpaka ameedit. So mimi kazi yangu ni kufanya nini? Ni kupost tu. Alikuwa ananirekodianga chai za usiku zote.
Then it makes sense. Kama unasema ile Dolly Cartoon, ngoja JB, Dolly Cartoons
Are you serious? Alikuwa pilot.
Mimi ndo nakwambia yule mwanamke ashafunguka kwangu.
kama Swale unasema ni yeye. Ngojeni.
Sikiza nikwambie, mimi mwenyewe ashaniambia na mdomo wake.
Niambie kwa sababu nataka kuconnect hiyo account na Dolly Cartoons, manake Dolly Blogger ni same account yeye Dolly Cartoons.
Of course, na yeye ndo anakuanga na chai za hizo za huko Doli na mpaka wanafunguaga live. Mwenyelewa?
Si ndio hiyo Dolly Blogger.
Nakwambia ashafunguka kwangu. Unajua mimi ndo nilikuwa, wacha nikwambie hapa TikTok I used to talk with her a lot.
Oh my God.
Nimekwambia acha nafunguka. Mwenyelewa? It was on our favor.
Hey!
Yeah. Ndio.
Goja, Swale nikuulize swali. Alikuja akakuambia nini kuhusu hiyo Dolly Cartoon? Because kwa nini nakuamini hiyo story ya AI? Kwa sababu huyo alikuwa shasema anatengeneza na umesema mpaka JB amesema ni yeye alitengenezea sijui nani, ni wewe umesema alitengenezea Kapunye ile AI, ile cartoon.
Si tulikuwa hapo na kina Moto.
Na sasa Dolly Blogger, ngoja kidogo nikupeleke na mtaratara.
Tulikuwa hapo na kina Moto kwa live yangu.
Dolly Blogger alikuwa shaanza kublog before afungue ile page nyingine ya Dolly Cartoons. Dolly Blogger alikuwa na post kwa page yake Abundance akipiga kelele na watoto wake, na alianza na AI cartoon na a content ya Abundance, na Abundance alikuwa mkaribu wake sana. Haya, twende nalo,
Hey, sasa ndio mimi nakwambia
Wanatuma watu kwa ile Dolly Cartoon wakisema pale utapata nini za Abundance.
mimi mwenyewe sikiza basi nikwambie nini.
twende JB, JB tulia.
Yeye, wacha mimi niwaambie sasa guys, me I used to talk with this woman. Nyamaza baba, nasikia bibi venye ameanza kupiga kelele.
Ah, wacha mtoto aongee, usifanyamazishe mtoto.
Mimi I used to talk with this woman. Yeye umenyelewa, yeye ndio alikuwa akichukua zile picha zile za AI akizituma kwa ile akaunti yake hiyo Dolly Blog ambayo ni Dolly Cartoon. Umenyelewa? Umenyelewa? Hizi content baada ya Abundance na Airbus wakianza kushikana, ndio hiyo content ilianza. After Airbus na Abundance wameanza kushikana. You get my point?
Yes.
Huyu msichana alikuwa akitengeza hizi picha za AI in a minute kwa live stream yangu. Kama mnakumbuka wale watu mlikuwa kwa live yangu kina Moto mlikuwa pale. Mara ashatengeza Rafmuli na Kapunye, mara ashatengeza sijui ya nani, mara ashatengeza yani ilikuwa she's good at that. Hata hii badge yangu ya birthday, yeye ndo alinitolea badge yangu ya birthday. Umenyelewa? Yeye ndo anatenge paka hizi badges hizi ambazo waziona hizi. Hiyo badge ya kina Muli hizo za AI ameziweka nini? She's good at that. You get my point, Kuniz?
We, Doli na venye nilikuwa nakupenda.
Umeelewa?
I hope Doli unatengeneza hizo vitu sio wewe.
Sasa ile Dolly Cartoon, Dolly Cartoon it is link with Airbus.
Huyu mama.
Kama hamujui hilo ndo nawaambia it is link.
Lakini Dolly Cartoons ni Dolly Blogger.
Iko link na yeye.
Ndio Dolly Blogger.
Ndo hiyo sasa Dolly Blog, ndo nakwambia Dolly Blogger, Dolly Cartoons those are yani iko linked na yeye. Yani mimi nataka uelewe kwamba it is linked with her.
Hey, Dolly, you have failed me oh.
Jua yeah.
Kama wewe ndio huyu mama.
Naendaga job saa ngapi?
Ujaje
Because huyo blogger anakuwaga very busy.
Pilot ukuaji.
Hata ana attendingi basi kwa baby saa ngapi?
Dolly ako hapa, Dolly sweetheart.
Hata mi sidhani.
We Dolly.
Ah, nani Dolly blogger hizi kwa yeye.
Aya, Swale, ambia Dolly kwa nini umeconnect hiyo, kwa sababu yeye alikuambia.
Ile account ngoja ni mimi aliniambia ile account hujanielewa.
You know she lies, Swale, ni mwongo.
Dolly.
Listen, ngoja ni kuna kitu hamjaelewa hapa. Aliniambia ile Dolly Cartoon yenye imefunguliwa, yeye ndo mastermind wa hizo pic za
Yes.
Doli gani ile nina postingi vitu za harusi?
AI za hiyo Dolly Cartoon.
Si za harusi, Arwa, za
Ile ya katuni ya
Vibonzo kuna hii Dolly
cartoons.
Abundance akiongea.
Cartoon,
Content za watu kama mimi na Arwa tunaongea, wewe tunatengenezewa audio.
hizi cartoons, na yeye ndo alikuwa anasema yeye ndo alikuwa akitumia
Ile ya Conjugal.
Eh, hiyo ya conjugal ama peanut butter, hizo zenye anaposti, nienda utype Dolly Cartoon utaipata.
tunatengeneza vibonzo zetu.
Ehe, Swali endelea, sorry for distracting you.
Yeye mpaka akanaambia ile content ya Abundance akiwa anateta na familia yake kwa live, akiwa anaongea na watoto wake kwa live, yeye ndo mastermind wa kutengeza zile pic ya Abundance akimtumia Dolly, huyu Dolly blogger sasa.
Oh, kwa hivyo yeye ndio anatengeneza anatumia Dolly.
Umenyelewa?
Kwa hivyo Dolly si yeye.
Ehe.
Lakini alisema she has got something to do with Dolly Cartoon.
Ah, oh,
Inamaanisha ako close na Dolly ama unatuchanganya pia.
Ah, okay.
Kwa hivyo alisema ako close na Dolly, Dolly blogger.
Yeah. Yeah, ako close na yeye ndo mastermind wa kutengeza hizo, yeah.
Hey, okay, finally you have cleared it.
Lakini sasa mtu mwenye alisemanga ni moderator wa Boscan na Boscan nikasikia akisema mkome
Ah, Dolly usijam. Ilikuwa misunderstanding.
Na wacha nikwambie kitu kingine, there's one thing alisema yeye ndo anamtengezeaga boss.
kidogo.
Sasa nisikizeni vizuri.
Tukimaliza hapa tutaenda kwa Big Daddy mkula mavi.
Ah, wewe koma tu sasa hatutaki chai za watu wa kukula mavi.
Hatutaki kutoka.
Hazituhusu sahi. Aya, Dolly chukua mic mkiwa na swali.
Yeah, I just want to know, Swale, what is all this I'm hearing about me and Airbus? I don't even have her number.
Airbus said that hizi picha za AI, hii content here yenye amekuanzishia hii ya AI, unaekanga picha za watu alafu kisha unaeka na sauti like kama vile mimi uniblog mimi, lakini utaki kuwekelea the actual video, unachukua kama vile picha yangu unaitengeza za cartoon moda, umeelewa? Unaeka na sauti alafu plus na yale maneno, she's the one behind it. Mpaka akasema hiyo account.
No, no, I can swear on you, Swale. I do things by myself. I don't have her number.
Tunaona.
Absolutely not.
Tunaona. Tunaona huyu mwanamke ni mbangaradishaji.
The reason why, listen, Swale, the reason why
Wacha Dolly aongee.
I created another page for cartoon is because I did not want it to mix with my original page for blogging. Do you understand me?
Yeah, I got you.
And that is why I just specifically put that cartoon page for only my cartoons, and this one is for blogging. So whatever she told you, it's a lie.
Hey, alhamdulillah, alhamdulillah,
Thank you for clarifying that.
Let me say something, Dolly.
alhamdulillah. Hey, ningekuwa
Guy, guy,
Let me say something, guys.
heartbroken mbaya.
guy.
Yeah, let me say something.
I would have been heartbroken because this is someone at the first blog I
Let me say something,
Unajua hata mimi pia
loved man.
guys.
nilishtuka.
Hey!
He.
Can I say something? This
Ehe.
Sema
woman is a pathological liar. Na mkai mkijua hata hapa kwa comment section pia ana claim nani Paula. Na mi najua Paula alikuwaga wa bipolar.
wanasema hii sauti ni AI.
Watu kome, sio AI. Huyu anakaa kuongea AI.
No, so hata nani
Doli uko na mtu.
Doli, mimi nishamkuta akiwa Doli, wait a minute, nishamkuta akiwa live na hiyo sauti ndio imeniongelesha.
No, I'm not AI.
Aliweka AI hiyo wakati.
Doli uko na mtu jamani. Si uko na sauti nzuri jamani.
Ah, koma, msianze kunyonga na yeye, koma.
nadhani nishaisikia Dolly akiongea. That is why nilikuwa adamant at first kukubali.
It's the same voice.
But sikizeni niwaambie, this lady, yeah, yes, I've heard you before.
Yeah, I talk. I talk. I really talk. I talk to other people.
I've heard you before.
Yeah.
So this is what I wanted to say. This lady, you know, when you are a pathological liar, you lie about everything. Hata jina lako unaweza danganya for no reason, you know? So huyu mwanamke, it's the same thing. Mimi nilisikia Bosskhan akisema amepatana na mtu anaitwa Maleba, anasema anajuana, amkome. Alimuon jana. Nikashindwa. Si huyu alisemanga ye ni moderator wa Bosskhan?
Ali moderator na anajua bibi mpaka yake.
Akisema
Sijui ni bibi gani.
alisema Diana wakati alikuja akaleta ile story ya bibi wa Bosskhan. Alisema Diana anataka kumharibia jina kwa sababu gani aliruka yani? Kwa sababu anataka kumgonganisha na Bosskhan juu yeye ni moderator wa Bosskhan.
Shetani.
Now nilisikia Bosskhan akimkana nikashangaa. That is why I'm saying she lies a lot, Swale. This woman lied
Wacha
Sasa mimi aliniambia yeye ndo anatafutianga Bosca.
to us, amepata watu and we all know hana hajapata watoto wadogo.
Mimi aliniambia sasa ndo ujue paka hii mambo ya twins ni urongo, kwa sababu mimi tangu nianze kuongea naye sijaisikia hata watu akilia hana twins.
ni urongo, hana watoto.
Wacha nikwambie bu, mimi aliniambia yeye ndo anamtafutianga Bosskhan na namba zile za UK, yeye ndo link wa Bosskhan kwa hizo namba. TD nadanganya, sema urongo.
Ngoja nikuulize, huyu anaitwa nani?
Ni ukweli, hata mimi aliniambia hivyo.
Harusi tutoe kwa ile kitu tunaongelelea, please focus on what tunaenda nalo.
Na akasema listen to me, na akasema yeye anafanya, mimi aliniambia yeye she knows bibi ya Bosskhan ni beshte yake na wanafanyanga kazi pamoja. Sasa kama wanafanyanga kazi pamoja, it means bibi ya Bosskhan pia wafanya kazi airport. Umenielewa?
Akasema yeye ona, alisema bibi ya Bosskhan anafanya kwa reception kwa hiyo nini yao airline yao, yeye ndiye anakuanga pilot, but bibi ya Bosskhan anakuanga kwa reception na hata
I was shocked. I was shocked. Ebu TD, kumbuka venye uliniambia pia alisema mambo ati yule bibi anafanya naye kazi sijui ndio alimpea visa sijui na nini. Sema yote sahi.
yes, aya, alisema akasema
Akaambia Diana Bosskhan ni taxi driver. I remember that
Sema yote sahi.
aya, yes, alisema mali huu mwanamke wa Bosskhan mwenye anafanya naye kazi UK Mahali walipatana na Boscan, alitoa Boscan wapi?
story. Yes.
Dubai. Boscan akifanya kwa ile nini inaitwanga aje hiyo kampuni ya laini kama ya Kenya inaitwa, nikumbushe nani, Kunis Join ndo Kodubs.
Ulisema Vodacom na Vodacom hatuna huku, hatuna Dubai Vodacom, tuko na Du Etisalat.
Vodacom.
Hizo ndio lines mbili za simu na Virgin Mobile.
Yeah, no, hiyo Etisalat, yes, alisema Etisalat. No, Etisalat. So wakapatananga no bibi yake, huyo bibi ndio akamtoa
Ehe, alikwambia Etisalat.
Etisalat, alafu alitoanga, so bibi ndo akatoanga Boscan wapi? Akamtoa Dubai akampeleka UK. Na bibi ndio ameweka Boscan na Boscan anakuanga Uber driver. Na akaniambia hata mkitaka mtoto wangu na wake wanafanya nini? Wanasoma shule moja. Hata that time akaniambia hata tulikuwa pamoja nini ati
Told me ati kuna chai ya Boscan Uber driver.
JB gojea kidogo amalize.
Kapunye told me.
Tulieni guys, tumutini amalize.
Yes, akasema hata tulikuwa birthday ya nini.
Ehe.
Sasa hiyo time venye Boscan akasema ati bibi amepass na kila kitu. Akasema no, bibi yako hapa na hata ni nini tulikuwa tumepata, ilikuwa last week tumekuwa birthday kwake, hata kuna picha ya family tulipiga sisi tukiwa wote. They are my family friend. Boscan hata ananijua. Hata manamba za Boscan ubadilika badilika juu mimi nikiendanga na kila airline, kila country naenda tunapewanga line. So mi nakujanga napatianga nani? Napatianga Boscan. Akaniambia utapata Boscan anabadilishanga manumbers kila mahali, so ni mimi ndo nampatianga those lines. Nikishamalizana naye napatia Boscan. Yes, hivyo ndo alisema. So wale I think pia wewe alikwambia kitu kama hiyo, right?
Yeah, of course, the same story.
Yeah.
Hey, this woman can lie. Hi.
Nimewaambia hivi, huyu mwanamke niko na jina ya kampuni yenye alikuwa nayo na niko na license copy.
Hey.
I am telling you, I'm on her business like I never left.
Kidogo. Ngoja kunini. Kidogo mara juzi ananiletea kibamba baada ya hii before mimi na yetu blokiane, anasema eti mimi ndo nilipeana majina zake za M-Pesa. How?
Majina za M-Pesa wapi?
Nilipeana majina zake za M-Pesa.
Na mimi mtu alikuja akaniambia nikaingia mpaka nikapata, alafu ndio wakati akaanza kutuma nani mjomba akuja kunibembeleza na TD. Alhamdulillah, TD alirekodi hiyo, kumbe alikuwa kwa three way call akiongelesha mjomba, mjomba akaeka TD, kumbe TD alirekod akisema akuja akitumana kwangu nikuje niambiwe nitalipwa ni drop live.
Tulikuwa kwa video hata in fact ilikuwa video.
Mimi aliniambia hivyo.
Alafu ameenda amenigeuzia huko hey, we I'm on your business like I never left you, madam.
Ona jina ya Airbus
Na mimi huku
Mimi sinanga matusi, mdomo yangu inanga matusi, mdomo yangu ni kuleta receipt tu.
kwani ni nini?
Pakata pakata pakata,
Arwa Google bwana Arwa, hebu kidogo. Ngoja
No, juu
tunasonga nazo.
tusitoke kwa.
alipeana, wacha nikwambie swale why.
Relax.
Juu alipeana license number ya Pailonye, but ili bring a name.
Which name?
What is Airbus's name?
Hilda Manyala.
Manyala. Manyala.
Okay, no problem basi.
No problem, but see what? Tell us, did you find the same name or different name?
Arwa please bwana. Arwa usi confuse please Arwa. Arwa.
No, Arwa is on it. Arwa is on it on ground. Arwa tushakwambia mwanamke sio
Arwa is on it Arwa.
Shida kwa nini kwa chai?
pilot.
Arwa unatafuta lion tukicheza nawe baadaye ama?
Arwa, nimekuambia hivi, hata ujaribu nini, huyo mwanamke
Cause sikuelewi.
Ngoja.
sio pilot. Mimi niko na receipts on
Arwa kuna chai hapa anapata.
Ai,
grounds. Huyo mwanamke sio pilot.
kutumia TD kitu ingine hapo sasa.
Haya, sawa.
Wacha baba.
Tena kitu ingine muone venye ni mwongo. Hata hizo majina uende
Haya, tuma pekee kwa
Na mimi pia
ikawa si
screen, kwani ni
unitumie je.
zake.
kesho? Hapa tuna bembeleza. Aenda akalipane gunzi wake cheap.
Unaona Arwa anachati anachati anarudi huku.
Wa kuruka siwe juko, akawalipe huko wakuje kumtetea.
Na ndio kwa maana anataka kuturudisha kwa Big Daddy na venye chai ya Big Daddy imeexhaust.
No, no. Na si chat na yeye. I was just making sure that okay, I could bring up that name. It's not that I'm chatting with her. I don't chat with her Airbus
Arwa, can you stop convincing yourself that this woman is a pilot? We have told you account, a number with a whatever hiyo kizungu.
because sikuwa najua jina yake real.
Huyo mwanamke sio pilot, Arwa, I've been telling you.
That's the name. That's the real name.
That woman is not a pilot. I don't need to bring on screen. Ati nilete green screen. Huyo mwanamke sio pilot. Huyo mwanamke, hey, Jehova, mkajua mna deal na
Nimekutumia hapo tena.
Ona
nani?
Kuna kitu nimekutumia.
JB, wacha nikupe namba utatumia ndio msianguke.
Aki TD kwani aki nimesave namba zako mpaka nimechoka.
Ah, nitumie mimi JB. JB nitumie nitaweka kwa screen.
Wacha nikutumie, wacha nitumie Kuni.
Hapana,
Eh, haraka
TD,
unajua hii namba
haraka we
wacha nitumie Kuni
JB wewe,
ukituma.
juu kwako.
koma.
Nitumie, JB nitumie.
Ah, ah, koma.
Wait, she said tulishaambiwa jina ni Hilda Manyala, sio Hilida ama Helida. Hilda without a H.
Barua uko nayo, siwezi kutumia juu uko nayo.
Venye imeandikwa hapa na matako.
Nini hiyo?
Ile ati alituonyesha, ndio nataka kuonyesha venye huyu mwanamke ni fake kutoka kitambo, lakini watu wengi hawakuona.
Nataka kuiweka kwa screen.
Hati unajua alijaribu kuambia watu the way she lies. Nani nimetumia ati utaiona juu iko kwa live yako TD. Lakini
British
Oh, sawa, haya.
nimesave namba zako mpaka nimechoka.
Airlines.
Ni hizo tu siku hizi, ni hizo mbili siku hizi peke yake JB.
Niko na namba 4 zako, so hii nikisave ni ya 5.
Alisema ni British Airlines jamani we.
Hapana, ni mbili siku hizi hizo tu peke yake.
Sasa ndio
Hebu ona hapo venye alikuwa na nini, anadanganya tie ni girlfriend wa Alikiba.
shida yake ilikuwa
Eh?
Kwani Alikiba siku hizi ana dating vibogoyo pia? Nilikuja. Hebu wekea watu green screen. Sijui tushuke ndio ionekane vizuri. Hebu mteremshe chini kidogo watu waone ni yeye.
Itabidi mtu mmoja ashuke ndo niweze kuweka ile nini screen refu.
Haya, shukisha mwenye utadecide, mtu wenyu mwenye utadecide.
Acha nishuke kidogo.
Wacha niweke
Nani
Na mtu
big.
ashajitoa? Nani
ashashuka.
Oh, ushaeka.
Mtu
ashajitoa haraka?
Okay.
ashashuka.
Haya.
Weka big screen basi. Tunaendelea kuexpose how fake she is.
Acha nikuja big screen.
Hata hiyo story ya Doli kumwekelea, si unaona amepanda hapa juu na akanini? Akasema ukweli. Hebu oneni hapo.
Haya, wacheni niwasomee. The two apparently had a
Ehe.
kwa hivyo alikuwa
falling out because of Hilda Manyala aka Hilly Baby, who is said to be dating the Bongo Flava heartthrob. Haya. Sly denied the allegation that he had stolen the singer's girl, adding that Alikiba was just out to create hype for his new single and no such incident occurred. Alikiba has since released a diss track claimed at ridiculing Sly for stealing his lover. The single Mtaka Cha Watu is enjoying airplay in Mombasa, blah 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 blah, whatever stations. Sioni vizuri kwa sababu ya jina.
sasa wewe uone.
Haya.
That song doesn't mjue
Ngoja nikwambie.
Sasa ngoja kidogo Swale.
Wewe uone hii picha jamani.
Ngoja Swale kidogo. Kuna mtu kwa live yangu alikuja akaniambia hivi ati, na nadhani ni sudo yake, alikuja akaniambia UK Malebo ambaye ni Airbus anajiita kama Hili Baby UK. Nikajaribu, yes baby. Nikajaribu kutafuta hizo majina mpaka kwa Instagram sikupata. Now it's making sense. Alikuwa kwa live yangu na Sudo and she was trying to divert me. But I did not, sikupay attention kwa hiyo. I just took a screenshot.
Aya, Kunis naomba mic. Wewe uone hiyo picha hapo juu jamani ya kueditiwa kama picha ya kitambo jamani na saizi kwa hivi.
Haya.
Hebu angalieni.
Ni scam. I told you this woman is a scam.
Uone hiyo picha kama imebandikwa. Hey, yani ameedit jamani.
419. Now do not forget to quote me. I said she's a 419.
Aya, ona Mama Boys ameandika Hilda ako hapa Dubai na ako na warrant of arrest.
419 Yahoo Yahoo.
Mama Boys huwa ako na flag ya Dubai.
Hayuko Dubai, haezi fika Dubai, I'm telling you. Hizo Dubai amekuwa akiwaambia ati I flown to Dubai, haezi fika.
Jamani mimi ni class ya E minor lakini siwezi beba ufala.
Are we together?
Mimi ni class ya E minor hata
Ninawaambia hivi, huyo mwanamke haezi fika hapa, ni ile scamming alifanya. Wagwan. Twende nalo.
Eh?
Yeah.
Mambo ni mengi. Lakini sasa kwa nini hizi drama zote mpaka unaenda una edit? Hey, hey. Mwambie asiogope, Ali ni kipenzi cha yani Alikiba.
Kuna mtu ameandika, hey, Paulina is lucky ana date ex wa Alikiba.
Tafanya pati nyumbani. Hiyo yote ni kwa ajili yake.
Ah, naona nashindwa kuvumilia, huyu mtoto kanipagawisha, kila nikikutana naye moyo wangu
Wacha nikwambie mambo ya kupagawisha Aswale.
Moyo wangu na dunda
Huyu mama niko na
inadundadunda.
dunda.
chai yake from top to
Nataka tu kujuana
Nataka tu kujuana
bottom.
naye awe kama
naye awe kama
Niko na yake mbaya.
rafiki wa
rafiki yangu.
Labda moyo wangu itatulia tuli.
Mpaka moyo wangu tatulia tulii bila shajira na ubishi.
Pilot ukuaji.
Mvumilivu la mbivu, nshamaliza ng'ombe mzima, kabaki
Umeshamaliza ng'ombe mzima, kabaki mkia wewe.
Hiyo nini
nazali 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 masikito.
Nazalivo sikitoko.
Usichekesha. Hamuoni hiyo sura by the way, mtu zoom out hiyo picha.
Lakini Arwa, tunaona hapo Alikiba alisema mvumilivu la mbivu.
Acha ni zoom out.
Tunaona Alikiba alisema mvumilivu la mbivu.
Mvumilivu la mbivu.
Alafu tukimaliza basi kikao tuite, mwite mtusaidie kuita Pau akachukue bibi yake wamalizane huko mbele mbele.
Ah, mi nataka kuzoom out hiyo picha niweke kama kwa green screen. Ngojeni nawekea kwa green
Hiyo picha inakaa
Hebu
screen.
Mimi nachoka.
AI.
zoom out.
We?
Pilot ukuaji. Unaona umeamini?
Hey.
Nachoka Arwa.
This woman is a
Arwa,
Guys, hiyo
scammer.
angalia picha ya juu.
mwili labda ni ya Reisi.
Arwa, angalia picha ya juu.
Hiyo mwili si ni ya Reisi.
Eh.
Unajua tu ni edited jamani, ni mtu tu amebandikwa hapo, tena hiyo mwili ni nyingine.
No, hiyo picha ya juu by the way, hata mimi venye nimeona hiyo picha it's not nini.
Hebu mudigidigi tuone kaa atacheka tuone meno. Kuni mdigidigi hapo kwa kifua. Anaweza cheka tujue kaa ni yeye.
Mimi nachoka jamani, I'm tired.
Ah, mimi mniweke big screen. Mniweke big screen.
Ngoja kuweka big screen hapo sasa. Haya.
Nataka kuweka mimi nikidigidigidigiwa.
Haya.
Kwani ni kesho? No.
Maloko itabidi umeokoka wewe.
I'm on your business like I never left.
We, na ndo tumeanza hii.
Munitikitikie,
Yeah, by the way guys, hiyo ni nini?
munitikitie.
Arwa, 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 mwambie
Hiyo body ni ya
Unaona, acha nikwambie, hata hiyo time
asiogope, Ali ni kipenzi cha watu.
nitafanya party nyumbani, hiyo yote ni kwa ajili yake.
Mwambie asiogope, nyumbani, yoyote ni kwa ajili yake, tena asije peke yake,
Tena sije peke yake, aje na marafiki zake. Basi mwambie oh, aje.
aje na mpaka bosi, aje, oh, aje, aje.
Ona, by the way, acha nikwambie,
Siamini yo, siamini, yamenipanda kichwani, mahaba yake na ziritiri yamenipanda moyoni.
dem sharp. Unajua huyu demu ni street sharp. Ndio maana unaendanga
over
Haya, chekecha chekecha chekechua
madem sharp.
chekecha chekecha.
chekecha.
Ona, oneni by the way, hata before, hata Kunis before ilete hivi, me that picture venye ilikuwa pale juu, that hair, I knew it's not her. Because hiyo nywele ilikuwa na nini hapo nyuma, you'll see something in there.
Napenda venye sahii tuko pamoja na Arua alikuwa ameanza kunikula kichwa, anaenda mbali na
No, it's because acha
Arwa, kuna mtu
tunaona
nikwambie, JB, acha nikwambie ni juu sikuwa nimejua jina yake, but the license she gave, I ran it through.
anampa chai.
It's a licensed pilot.
We
zenye mtaraza nazo.
I ran it through. The license somebody gave me for her, it's a license that is going. Na alikuwa amesema anafanya na airline gani?
asie
BA.
British.
Alikuja kwa live yangu na Sudo
Yeah, that hiyo license, acha nikwambie sasa Kunis, let me tell you something.
Arwa.
License yenye alipeana, it's a Kenyan Luo lady who license yenye mtu alinipatia akisema ni yake.
Ehe. Ehe. Jesus Christ. Na ilikuwa iko recorded, iko kwa live.
Mi nilitumiwa license yake, niko na hiyo license nilitumiwa.
Thank you. Ehe.
It's a real license with 7,900 hours of flight on a multi-rating engine aircraft.
And the name?
And I will not disclose the name because it's not hers, Basi.
No, don't tell us the name, the real name on the license, but tell us, does it match Hilda?
So the real name is not Hilda. The real name which I ran through was not Hilda.
Thank you. It was maybe give us initials,
It was a Kenyan lady name.
but different from Hilda Manyala.
Aluo to be precise. No, it's not Hilda Manyala. It's not.
Hey, hosti chekesha host.
Oh,
It's a different name.
Chekesha hosti tena.
why?
And still the same
Chekesha tena.
Kwani ni kesho?
person. Actually, the same person works for the BA.
Thank you, British Airways.
So that's how, yeah, so that's the reason why I kept knowing it's a,
Mi nijikute nikishtuka Arua na hiyo information, nijikute nikishtuka. There are few people here wenye mimi nimekuwaga nikiambia huyu mwanamke si nini, si pilot.
Mimi nilifuatwa kwa inbox nikaambia
and you know the thing about, and you know the
Mi sijashtuka
kuna huyu mtu sio ni scammer.
thing, acha nikwambie, the thing about license, unaona the thing about the licenses, if you run it, they don't, acha nikwambie kitu, unaona hizo license hazikujangi na,
Je, mimi nilikufungua kitambo, wewe ndio ulikuwa unioni.
Comment section kuni.
Hebu ngojeni Aro amalize JB na swali.
acha nikwambie, unaona if you run the license, haikujangi na face ya mtu, inakujangi na the names where this person went to school, hizo vitu zote, but hailetangi the face.
Ehe. Thank you.
So mimi venye nili Nili nini ndio unakumbuka kuni zile siku nili insist nikasema she is a pilot and na nikakwambia I've checked that license.
Yeah, you really insisted. You told me, yes.
Yeah, so if that's not her name, then I saw a wrong license.
And mimi ndio sikukupatia jina at that particular live. Arwa, at that particular live, I did not confirm to you the name, but I already knew her name was Hilda Manyala.
Yeah, but see, that one is what I thought it was, but I still don't I still I me bado until she's a pilot. If she's a pilot, atatuambia tu kama yeye ndio anajua ni pilot. Umejua? Maybe she's a pilot and maybe the license that was given, unaona?
She's nothing close to anything related to airline. I am telling you, Arwa.
Maybe ni AIs ama nini, ndio nasema maybe ni AIs.
Arwa, it is me telling you, I'm not telling you about AI ama nini. Huyo mwanamke hahusiki anything about airline. She opened a business with her Niger husband huku wakascam watu wengi na sio watu wa Kenya peke yake, na mpaka nimetumiwa inbox saa hii, kuna mtu nimetajiwa jina anaitwa Jeff Yuvinalis, na huyo msee mpaka ameboronga watu wengi walikuwa in business, na huyo mtu aliborongwa na huyu mama.
Na kama nini, okay, this is another thing yenye naweza taka kuuliza.
She's never anything close to any airline. Na hizo story amekuwa akiwaambia ati ako Dubai, hayuko Dubai, ni mdomo.
Listen, I want to ask hivi,
Pilot wamesomea.
how she is this video AI yenye she's flying a plane on air, a commercial plane?
Ulimuona? Did you see her face?
Yeah, it was showing her face. I think ni venye amedeactivate
Show us on big screen. Ekeni Arwa big screen atuoneshe.
account yake.
Kama amedeactivate tuoneshe. Mwambie afungue account yake tuone.
Nipatie nini? Nipatie mic kidogo guys.
Ai.
Sasa. Nipatie mic kidogo guys, it's easy to know kama ni hizo picha ameweka ni real ama ni fake. Munaenda kwa nini ya kwa page ya Steve Nice, muna post, mna nini, mnafungua hapo kwa big screen, mnafungua hizo maposti zake na mnaenda kwa huyu. Huyu mtamuona amekaa kwa ndege na hiyo uniform, lakini hautamuona akimove anything.
Sasa Matako unaniambia Arwa, just admit you are wrong.
Guys,
Wrong on what? I was saying I saw the license that was given, which was real, and the name is different because I've just realized her name. So what should I admit that I was wrong, bitch?
kwa hivyo alikupea, aliaccess license ya mtu akakutumia. Guys, acheni niwaambie kitu moja.
And that's the reason hata kuna mtu ameandika comment section like, what if somebody sold her the license?
Acheni niwaambie kitu moja. Mkiona Oga ameoa kibogoyo, huyo kibogoyo ni extremely smart kwa kufanya kazi zenye wao wanafanya. Auangaliagi sura, bora umuonyeshe wewe ni street smart. Unaona hii kazi yenye anafanya hii? Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli, this lady hivyo venye nasikia anafanya AI hizo manini within a minute. That is why ako na Oga. Oga kawaida wanaangaliaga pia sura kama mjui, lakini mkiona ni huyu siwadanganyi. Endeni kwa Steve Nice, chezeni clip moja ya Steve Nice, alafu turudi kwa picha za huyu nani huyu Airbus, then mtakuwa mmejua kwa nini ako na Oga. Akili, akili, they are working together. Unajua Oga ukiwa na akili wanakuala hata you can date other people as long as wanakupatia link to get you what they want. Siwadanganyi. Me I've had friends wenye wameolewa na maoga, ile freedom wanakuwaga nayo, so msishangae hapa nje hata ana nini, msishangae hapa si kulikuwaga na hata ka issue ka, lakini gossip sitaki kukuongelelea, but ushailinkiwa na story ya kadi pia wewe, na wewe ulikuwa demu wake, kwa sababu hiyo ni story iliyoongelelewa hapa. Si mnakumbuka hiyo chai ya kadi? Sijui gossip ako na kadi ya mdosi, na hiyo time alikuwaga mtu wake. Nasema gossip and drama, najua hiyo.
By then nikuulize, hiyo time ya gossip kukuwa na kadi ya mdosi, alikuwa anapewa na nani hizo kadi?
Hiyo time walikuwaga mabeste na huyu wanaangalia, siwadanganyi, huyu haezi kukaribia bure. Kama kwa Paulina amemkaribia, anajua pale ni mkono mtupu wa ulambwi pale, anataka tu yeye atia tu nini, atia tubuli tunyamaze. Yani saa hii ndio tutaongea, yani anytime guys. By the way, wacha nikuambie wewe Pilot Mwitu, let me tell you the truth.
Anytime Paulina anataja any of us, iwe ni Swale, iwe ni nani, ni wewe tunakujia, kwa sababu ushaonyesha intention yako ni kwa nini uko pale. Nasikia jana nikitusiwa ulikuwa pale ukigift. Sasa tutakuonyesha mchezo. As we don't fear nobody. Tumekuwa kwa hizi streets tangu 2016. Ukituona tumenyamaza ujue tuna pretend.
Okay, there is also another thing.
Ukiona tunatusiwa tumetulia ujue ni energy hatuna ya toxicity, lakini we are still the same same people. We can attack back. So anytime hiyo mbwa yako inatuingililia kwa story yako wewe yenye inatuhusu, yani anytime anatumia jina lako kurespond to us, ujue we will come for you. Ndio uendelee kulipa, aendelee kustruggle kukutetea.
Eh, basi sahi yako level 40.
Tumeshatangaza. Zena aki Zena apewe mic kidogo, aki atusalimie.
Thank you, thank you Dede.
Bas sijui. Thank you so much boo. Zena ni mimi nimemuita hapa tucheke kidogo.
Commercial break. Haya, ni saa ya commercial break, ladies and gentlemen, this is your Captain Zena speaking. This is your Captain Zena speaking. I am speaking from somewhere, anywhere. I don't care, above 3,000 feet in the air. Sasa ladies and gentlemen, hapa kama ni Kenyan TikTok, wewe kama uko na stripes ine, unaweza kuwa zebra crossing, unaweza kuwa gaidi, unaweza kuwa driver ya tuktuk na wewe ni captain. Sasa saa hii nani najua sisi iko wapi? Kila mtu hapa comment section ana cruise above nini, uko juu ya angani. Ladies and gentlemen, mimi kama kapteni yenyu ile ya bofu yetu na watu ya wale watu ya commercial break anasema you can be anything you want, dare to dream. Saa hii hakuna haja ya kusema ati iko na mistari ine, hata zebra crossing iko na four stripes. Nini sisi bado ona? Nani nafundisha sisi saa hii napeleka sisi shule saa hii, saa ile sisi nakusha retire. Sisi tumechomeka, sisi tunajua captain, tunajua first officer, tunajua nani ni nani, tunajua running nini, tunajua ile barabara ya airstrip. Hey, sasa saa hii watu wanataka kupeleka sisi shule ya aviation na sisi iko flight mode. Sisi tusha akili ilisha fly kitambo. Mimi naongeza glass saa hii, mimi iko flight mode guys, please. Kama unataka kukuwa captain ya Bonoko, kuwa tu, hakuna mtu atashikia we bastola ama AK47, lakini hapana danganye sisi ati wewe ni dereva ya ndege na kumbe ni dereva hata ya tuktuk hapana iko nayo. Hii ni shida. We are confusing your enemies. We are the enemies guys and we are confused. Hapana kanyageni mtu ya commercial break, lakini mimi nasema tu don't confuse us. Kama wewe ni captain wa ndege, kama ni captain ya bombe, kama tumeona captain ya Sami, tuko na captain mpaka ya Seattle. Hana sisi hatupigi kelele, lakini the problem here is ikifika mahali ya kuangalia makaratasi na nini, kila kitu inakuja jina ya mtu mwingine, sisi ni watu wengine. Hii ni aviation. Kwanza airlines ni gani? Host JB, airlines ni British Airways, ni Bonoko Airways, ni Airways gani? Sababu lazima mtu iko linked to guys. Huwezi maambia sisi leo ati wewe ni Kenya Airways na uko Nigeria na wewe ni Nigeria pilot ati uko Kenya Airways. Lazima utatumwambia vizuri tuelewe. Hii airlines unafanyia ni ya nani? Ni ya mafuta ile ya Soru. Wallahi mimi kichwa yangu anakushabunduka leo kusema tu ukweli ya Mungu. Bonoko Airways we refuse. Kama captain yenu ya commercial break anasema mimi iko na stripe moja tu. Stripe moja ni ile inapita katikati ya matako, abana iko stripe ingine kwa shoulder. Ni nini ingine tunaongeza stripes? Tuko na stretch marks. Sisi anakusha saa watoto tunaongeza stripes, kwani tunataka kukua cheetah ama leopard? Guys? Please don't confuse me. You're messing my high up. Mimi tayari nikushaonja, alafu unabatia unaniongezea stripes. Nipeleke wapi? Ni zebra crossing nitajiita. He? Sisi watu ya gamia hatujui hiyo stripes aina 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 aina. Msichana kama anataka kuwa captain, kuwa captain, no problem. We salute all captain, lakini tupatie department ya ukweli. Kama ni department ya alphabet ya rainbow, sema wewe ni captain yao. Kama wewe ni captain ya Samir, ile design ya Samir, sema tu, kuna mtu atashikia bastola. Ni hivyo guys, ama namna gani? Acha ni mute muendelee, si ndio? Usikanyage mimi haye. Mimi leo niko
Aki wewe Zena.
Zena kama Zena.
That commercial break. Zena kama Zena.
What?
Captain wa Milambezi huyo.
Mambo ni mengi.
Ah, JB nilikwambia alikatia mmoja wetu kwenda kufungua kamera, mmoja wetu akatoroka mbio.
Wait, alikatia nani?
Alikatia Humble.
Hambo.
Yes.
Pandisha nani mtaratara.
Acha ni drop Lina alafu ni
Taratara acha nikupe space. Mimi mmenidanganya leo. Sasa ndio nataka kupika kule.
ndio huyo, ndio huyo, acha nipatie nani. Alikatia Humble.
Leo ilikuwa ile shift yako ya mchana yenye hujai kuwa nayo.
Leo ilikuwa leo tumekushika. Leo tumekupata.
Nakwambia leo mmenishika kabisa, sidadanganyi.
JB leo tumepatikana masaa yenye sio yetu.
Chai is chai.
Bas. Arwa ni saa ngapi huko kwenu sahii?
JB, itabidi leo uninunulie Captain Morgan kwa sababu
Ni asubuhi, ni saa 3.
Ehe.
uliingizwa akili ukafungua airport Bonoko, wafuasi wako wakapanda ndege hakuna, na dereva ambaye ni captain wa Milambez, wa Minyonyez, wa vipochi manyoya, na sisi hata ukakataa kuvaa baji ya ambulance.
Wakaitishwa money guns pia on top.
Halo guy, si captain
Hata mi nimeshtuka venye nimeshtuka.
Arwa, si wewe ulisema huo dem ni captain?
Ni saa ngapi?
Yeah,
Arwa, hebu nitumie hiyo
Captain AI.
because what I did, see, let me tell you something.
evidence please.
I said it because I saw I ran the license that I was given.
But you did not confirm the name.
So if now Kunilicious nilikuwa ninajua jina yake.
No, I'm saying where you fell short is that you did not know the name, so you did not confirm.
Nilikuwa najua jina yake, ndio nimeuliza jina yake saa hii.
Yeah, because yenyewe ulikuwa unamwamini na nilikuwa nashinda nikikwambia huyu dem si pilot, huyu dem si pilot.
Na wewe ulikuwa unajua jina yake hiyo time?
Mi nilikuwa najua but I thought you knew, so when you kept on insisting I told Ati I am standing on what I'm saying. She's not a pilot. Because I thought you knew the name. Unaona?
Nimeshangaa because hata Ati ndiye alipata hii nini ya manya ya hiyo ya Alkiba ni Ati ndiye alikuwa nayo.
Nimeshangaa saa hii ati kumbe hata all that time unamtetea ni pilot, you didn't know the name. I'm shocked. Unajua kwa nini Arwa? On my live ndio nilijua jina yake, nikaenda mpaka nina jina yenye alikuwa anajiita nayo na kizungu.
So kumaanisha si nini mwenye alitumia mtu hiyo license, so mwenye alitumia hiyo alitoa hiyo license anatumia license ya mtu mwingine.
Anatumia because guys, umeshaambiwa huyu ni mtu ameolewa na mwoga. Umtushaku mimi Arwa nimekuambia ile kampuni alikuwa amefungua hapa
Mtu anasema si ulipewa jina juzi online.
nani? Mi nilipewa juzi na from that time is when I kwani ati juzi juzi gani?
Kuna mtu ameandika
Mi chai ya basi nimekuwa nikikunywa even before tukue akue kwa simu.
no, wanasema mtu anasema ulipewa jina yake juzi.
Ile siku ndio atume nani? Arwa, listen, stop listening to the comment section. The day that this lady sent Mjomba to talk to me ni drop live atanilipa was the day that the chai was being dropped on my live. Nikajua jina yake anaitwa Hilda Manyala. Nikaenda mi mwenyewe on that same live, nikaingia kwa Facebook and I confirmed.
Hiyo ni lini?
You expect me to kukwambia ni lini?
Because hii license tuliangalia, nilikuletea majibu like 2 weeks ago.
Yeah, no, you didn't tell me about the license when I was updating.
Nilikwambia tu that
Listen, Arwa, when I was updating Ati on her live about the chai on Hilda, the AKA Airbus, ukaniambia wewe umeconfirm yeye ni true pilot. After that, mimi sikubishana naye because you kept on saying, oh, she's a true pilot.
hiyo ni like 2 weeks ago.
Yes, I have seen whatever. Not 2 weeks ago. You had found out the information maybe 2 weeks ago. But by the time I was finding the name, I was sure she was not a pilot. Are you getting it?
Na wenye wanasema ni Mluya ni Mjaluo.
Ni Mjaluo, si Mluya.
Walia tudanganyi.
She's
Ya ni
Wacha
Luo.
Mjaluo.
niwapee jicho pevu. Nduru za kuaminika pale kwa TikTok drama.
Ngoja, ngoja mtaratara. Juzi, sorry mtaratara. Ani, yes, ni juzi when I was running her live na watu wakakuja na hiyo ndio time alitumana kwangu ni drop live niache kumwanalyze.
And that is when I knew I was onto something. And then later on watu wakaniletea chai kwa inbox na vitu nimekuwa nimezishikilia mpaka wa leo. Mpaka nikasema kuna mtu anafuatana na yeye kwa hiyo akaunti yake, ni mtu mimi najua personally. I said it on my live. Na ni mtu mpaka nishaongea na yeye. So by the time she's coming to find me, already nilikuwa naendelea kupata information and more and more. So that juzi Arwa, when we still, I think tuliongea juzi, nikasema she is not a pilot. Na ati nikamwambia ati don't ask me nikuconfirmie evidence.
Not juicy, it's see juicy.
Na
I think it's more than
ni juzi tukiwa kwa live I think ya ati nikasema mimi nimewaambia huyo dem si pilot, ni scammer, wakiwa na huyo bwana yake.
I think it's like 2 weeks now.
No, not 2 weeks Arwa, juzi after my life.
Because haiwezi kuwa juzi because like okay, if I know so well, it's only the weekends that have been available.
No, Arwa, you are confusing. You have not been in the tea. I'm talking about after my live. Ati mpaka akanipose akaniambia Kunis, what you're saying sijui, nikamwambia ati I am telling you. Ilikuwa I think ni kwa live ya Oyugi. Yeah, live ya Oyugi pali Arwa ulikanyagana na nani na Bosi. Hapo nikaambia ati I know what I'm telling you.
But prior to that live hapo before najaribu kuconfirm kama nini like siku yenye ulijua jina yake, but time yenye tulikuwa nawekwa live
Siku yenye nilijua jina yake ni weekend, hii time tulikuwa tuna run chai. Wewe ulijua ile time alifanya live, sijui alikuwa kwa live gani, akasema license yake. Hapo ndio wewe I think ulipata license number or you found out.
ya na ndio nikakuja kuwaambia before but ujue jina yake.
Ukatuconfirmia ni ukweli,
So time yenye niliwaambia before ujue jina yake, kama umejua jina yake juzi.
lakini wewe haukuwa ushajua jina yake. So by the time Yes.
Ya mi sikuwa nimejua jina yake.
So you kept on with the storyline ati she's a pilot. But juzi kwa Oyugi nikafungua mic nikakwambia Aro, I am telling you that woman is not a pilot.
So now hapo ndio ulikuwa umejua jina yake, but ile time ya kwanza haukuwa umejua jina yake pia.
Hapo ndio nilikuwa nishajua jina yake because a day or and a half or 2 days back watu walikuwa wameshaniletea mpaka jina na evidence na kila kitu.
Kumaanisha ningekupatia jina ya huyo mwanamke mwenye nilipata na hiyo license yake, unge pick that name.
I would have picked that name at that particular live, yes, if you had given me that name.
Okay.
Yes.
That's what's up.
Yeah, that's what's up. And I'm happy that you have confirmed.
User, are you happy?
Yeah, clock it, baby, clock it, baby.
User, are you happy? Ni user ndo alikuwa anataka kuconfirm.
Yeah, so yeah, mmeelewa? Hii kitu ilianza, Aro alikuwa sha confirm kwa sababu kuna time, kuna siku nimefanya live yangu, I think niliongea nikasema, wewe Airbus uliongea kwa live fulani ukaropokwa license yako na ushaongea mpaka na gifter, sijui ati unampea business ya kukuleta sijui kumleta private jet sijui nini. Hiyo ilikuwa ni jaba, she was talking for show and then akapeana sijui license number yake hapo pa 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 boom, hapo ndio ilipatikana.
Yeah, but before that, hii license yake alikuwa amepatia mtu mwingine kuconfirm. Ah, watu wanasema mimi si pilot na ndio hii license yangu.
Oh, alikuwa amepea mtu mwingine. Okay,
Yeah, so huyo mtu mwingine ndio akanitumia akaniambia, "Hey, Aaron, aje unaweza kunirania hii license to confirm kama ni ukweli?" Kamwambia yeah, naweza nikacheck.
hapo sasa,
Ndio nikacheck because license haikuangi attached to a company that someone works for, but it will show you where this person has worked before.
hapo sasa, na nimewaambia hivi a face
So hiyo license venye nilirun ilinionyesha the companies that this particular lady amework before she got to BA.
Na it doesn't have British Airways.
It has BA, of course.
Okay, which other airline does it have?
Aliwork for other airlines in Kenya also. Like aliwork kwanza aliworkia Air Peace. Air Peace ni ya Nigeria.
And UAE?
I don't know if you know Air Peace. Aliworkia the first career yenye aliwork nayo ilikuwa kwa hii nini ndege yenye iko Kenya inaitwanga Safari Link.
I don't know.
Then ikakuja kwa hii airline ya nini sasa, hii Air Peace, then ikakuja kwa BA.
Haya, so it doesn't have any airline in UAE.
No, haina airline ya UAE.
Haya, sasa you need to realize huyu mwanamke, of course nimeshawaambia mimi ile details niko nazo, full details za ile kampuni alikuwa na run huku ya visa, kama ni kama agent, na nishaambiwa mpaka kuna mtu aliboronga ambaye alikuwa ni agent. So huyo agent alikuwa anafanya biashara na yeye, na huyu mama akaibia huyo mwanamke. Huyu mama akaibia huyo mwanaume, manake mwanaume mwenye ako based huku ni mwanaume, na hizi urongo urongo chwara chwara zake.
Nafaa tujue hiyo agent inajiita aje huko Kenya.
Agent sasa yake, agent yake nilishawapia jina, si niliwapatia inaitwa KHDR Businessman Services. Nilishawaambia yenye alikuwa amefungua hapa,
Sawa, wacha ni ku-up nani Swale.
yenye ilikuwa ni fake, yenye alikuwa na boronga wa Nigeria na wa Afrika wote, kuwadanganya na watengenezea visa. Niko na mpaka picha zake wameshika hapo wakiwa birthday, wakiwa hapo na
Wanatumia dark web.
Nafula nimekudrop kidogo juu najua uko job, nimepandisha Swale.
husband na staff
He, mambo ni mengi. We mmesema watu wako into details, eh?
hapo sasa. We are into details.
Unachezea TikTok.
Tunamuonea tu 18 hapa hapa tu kwa macho 18. Na hivyo venye amekuwa akiwadanganya ati nimefly Dubai, nimefly Dubai, fly Dubai gani?
Sasa hiyo ya Alikiba, ngoja nikwambie. Unajua hiyo ya Alikiba ndo kabisa imemwari. Hiyo ya Alikiba nani aliposti mwenyewe ama alifanya nini? Nani ndo alikuwa na hiyo picha? What happened to that?
JB ametumiwa.
Unajua
Google, sikia niwaambie, I think aliapproachigi gossip drama ile time ya saga ya kadi ya boss. I think hiyo ndio time alimapproachigi.
We, mambo ni mengi, masaa ndo machache.
Aliponea, aliingia kwake kimapenzi akaponea.
No, mtu anasema someone has to report to BA. No, no one has to report to BA if she doesn't fly their aircrafts anyways. Yeah, because a licensed pilot is flying that particular aircraft, so no one has to report.
She's just a fake pilot. Yeah. She's just a fake one.
Acheni niwaambie another strange occurrence niliona kwa hiyo platform mahali hiyo chill.
Eh.
So kuna day, stop. So kuna day ameletapo pilot, ameletapo mwanaume anaongea accent ya Kinigeria, level 44, akaintroduce papa kwake, wakaanza kuongea na yeye language ya aviation. Okay, I found it strange because when you are a pilot you don't have to come and prove to people. Watu walikuwa wamenyamaza ni kama wako church listening to what they can't even comprehend. People were paying attention.
Tungenishare live we nawe.
Akamwambia that knowledge I swear sijui, no, sikuwa home, nilikuwa ile place yenye unajua nakuaga. So sikuwa na hiyo time hata ya kufikiria story za mtandao hivyo sana, like story na udaku udaku hivyo. Plus sikuwa nimemjua vizuri. Unajua mimi nimekuwa nikimstudy tu mpaka nikakuja kujua guys, ile time truth ili dawn upon my face ni hii time ya Valsa. Hii ndio time nilianza kusema hapana, hawa magaidi hapana, ndio nika conclude. Then kama kuna mtu mwenye alikuwa kwa hiyo live guys, na uko kwa comment section, they talked, huyo jamaa akamwambia, alikuwa level 44, akamwambia na ujue hizo level kubwa wazigift, si mnajua, cause pia hana nini coins za kutupa, ni wale ni kama venye tu Idi urushia mtu mahindi, yeah. So, huyo jamaa huyo level 44 hata Idi akabaki akimuitisha, sijui ni nini alimwambia mtumia, akamwambia he will come back when prepared, but the conversation was between this guy, this lady huyu Airbus na yeye, mpaka huyo jamaa akamwambia, oh, I'll take the notes from AI. Walikuwa wanaongea lugha ya aviation, so danganyi, they were aviation language guys.
Walisema nini?
Okay, mi unaniuliza mimi lugha ya aviation? Walikuwa wanaongea about kilometers and height and everything.
Kuna recording.
Nani arekodi vitu kama hizo?
JB.
Ile hata walikuwa watu kama sijui 13. Nani arekodi vitu kama hizo?
JB, mimi si nilikwambia, nakwambia JB, mimi si nilikwambia, silikufungua macho kitambo na masikio nikakwambia bu.
Yeah, the topic Arua, yes, you told me, boo, you told me.
Unajua ni master wa
The topic was about nini story na kufly ndege.
Okay.
So she was busy explaining, anamwambia lakini the accent ya huyu jamaa ilikuwa Mnigeria.
Si asha Google naye bu. Unajua siku hizi
Ndio hiyo nakwambia watu lazima ukuwe sharp guys. It's kama pia they dedicate their time. Hebu niambie mimi saa hii nianze kuingia AI kusomea nini stories za aviation ati ndio nikuje niongee. Imagine huyo jamaa akamwambia I'll take the notes from AI.
Mama, can I be AI?
Alimwambia I'll check on AI.
Can I be
Alimwambia hivyo.
I swear, you know AI is not a bad thing, right? Kama mimi we overuse. Mimi we overuse AI. Hata tu nikinunua dawa hivi na kuaga pale ni kama nataka kukuwa daktari. AI si mbaya. So she had to say, to talk about AI. The other guy talked about AI. Yeah.
Okay, naweza uliza swali please?
So, yeah, so the information okay.
Babe, naweza uliza swali moja, ama hii Airbus ni zile basi za kuenda Kakamega zile naikana, lakini iko na air conditioner. Unajua saa ingine sisi tunawekelea mtu maneno na kumbe hata yeye habana iko kwa aviation. Labda hii Airbus, labda guys, hii air, are you thinking what I'm thinking?
Yeah.
Labda hii Airbus.
Oh, guys, I meant ChatGPT ndio mi overuse. I'm so sorry. Not AI. I actually don't know how to use AI. I've never been interested. I'm sorry.
But I know how to use
Okay.
Yeah.
AI.
Yes. I meant chat. My bad.
I know how to use AI.
Are you Airbus?
What?
Are you Airbus?
What's Ava?
You are saying you know how to use AI.
Hata AI bado ni same, si
Come on, eat.
Yes, I am Airbus.
uko tu kwa nini?
You know Airbus?
Uko hata kwa Google inaletanga na AI.
How do you know Airbus? Eh, it's the same thing anyway, information. Hata mtu yeye amesema anajua Airbus. The moment ameniambia anajua kutumia AI, ameniambia anajua Airbus. So hata sijui. Sielewi.
JB, JB, JB.
Yes.
Hello. Ama ndo sababu Alikiba aliimba ile wimbo ya hatari, alinisomesha
Yeah.
Ama Airbus ako kwa shule ya kukuwa pilot as per now.
akanidhalilisha.
Unajua wewe Arua, sijui kwa nini unajaribu. Ako na time saa ngapi hata ya kwenda shule?
But Arwa, mbona unakuwa unataka kukaa ni kama you're trying to convince us?
Arwan, does that woman
What is it that you do not believe?
No, nauliza maybe the
have a brain even operating
No,
reason as to why
bicycle?
kwa nini anataka kukaa sasa?
she's saying all this.
Because she's a scammer. What are you not getting it? She's a complete scam. So that's why anawadanganya and you continue.
Start na yeye mwenyewe ako na license yenye inaleta majina tofauti.
Kate Njogu usiniite Simpa kwa Kate Njogu usiniandike anything to do with Simpa hapo chini because you don't give shit pia wewe. Hata Iruyu anarusha lion, wewe unarusha nini? Because I don't simp on your earth, motherfucker.
Mwambie Arua anatafuta venye atanicharaza na Lion baadaye.
No, hata hakuna kitu yenye
Eh, venye mkicheza game.
Mimi
atanirushia anyways.
Hata mimi kama PA
I'm just trying to say.
Arwa, kama uone convince
niliacha, saizi tuna flow nayo.
Unajaribu kukua saidi yake.
Siko side ya mtu mimi.
Ila naona unajaribu kukua saidi yake.
No, siko side ya mtu, nimeuliza ama maybe anajaribu kukuwa pilot.
Sana. Maybe gani Arwa na usha confirm jina sio hiyo iko kwa license.
Baadaye
Sasa kunilisha kwani you guys are not understanding what I'm saying. Nasema sijasema now about the license.
Eh.
Nasema ama maybe anajaribu kukuwa pilot, maybe ako kwa shule ya pilot.
Anajaribu kuwa pilot lakini apeane wrong license number.
Pilot wa mchongo, pilot wa tem.
Ati we kuni hautaki kusikia huyo mama anaweza kuwa pilot.
Nimesema student exactly.
Eh, mimi sitaki kusikia kwa sababu
Nimesema maybe anataka kukuwa student.
Anasoma saa ngapi?
anasoma saa ngapi na ako kwa TikTok akitengeneza AI cartoon za butters na watoto wake kupigana kwa peanut butter.
Student wa saa ngapi mama mzima? Mama mzima at her age. Soma.
Kwani yeye ni mtoto kama mimi?
Hmm? Hebu Arwa
Mimi nimesema kama PA wake tunaenda na flow, tunakanyaga kukanyaga, yaani kama ni mnyama ni nyama nilikula, lakini sitaki kujua. Tunakanyaga leo, tumesema na Swale hatulali.
unarukwa mpaka na PA wake. Guy.
Nani pia yake?
Chef alikuwa PA wake.
Huyu mama ameamua lakini si mnaharibia Paulina nini hopes. Na venye Paulina alikuwa ameamini mpaka anasema ni stripes nne sijui. Ai we, wacheni mimi.
Alikuwa anauliza hata Abundance, kwani ushaikatiwa?
Mimi yenyewe ni mahaters. Eh?
Alikuwa anauliza Abundance, ushaikatiwa wewe?
Abundance.
Abundance.
Oh, Abundance uko hapa. Maybe ashakatiwa na hajai tuambia. Maybe that's why ako shy anakanyagwa na huyu mama na hata ongei. Abundance funguka clients.
Ah, Pau aliuliza, wewe hujaelewa swali aliuliza.
Paulina ndiye alikuwa anamtusi akimuuliza kama ashaikatiwa juu alikuwa excited amekatiwa na captain.
Pau alikuwa anamtusi YTK akimuuliza kama ushaikatiwa venye yeye amekatiwa yani. Umenyelewa? Kuni.
Hey, nimeelewa sasa we. Paulina si amejipea hopes na huyu pilot ukua juu. Pilot of Temu. Pilot who is busy creating AI and busy on kutengenezea TD videos na kumrekodia kanda ya moko. Twende nalo kwani ni kesho. Sisi kazi yetu ni kukunywa chai. Tukunywe chai mpaka Yesu arudi on his throne. Oh.
JB, hata nikikucharaza na lion jua ni hii kazi nimefanya. Ulala. Mungu wangu mtaniua siku moja.
Na kuonea
Wacha tu simp maiye.
uko mpaka na majina tofauti ya ile nini namba alipeana, lakini uko hapo ukisema labda kushuhudia.
Ati Abundance ametukana akatulia. Abundance I think anapanga vitu zake. She will come. Abundance doesn't surrender.
Jibu umesema niko na baka nini? Niko na baka jina ile license ingine.
Yaani pilot aingiani unasema ako kwa aviation school. Haki wewe.
Maybe ako kwa flight training school. Who knows?
Kukru kakra kwa TikTok drama.
Kate Njogu, nasikia vibaya juu sijawahi kukusimpia na kusimpia kwa level 21. Wacha nianze kwa 25 owada, wachana na mimi.
Hutaki kwenda Japan?
Ah, sitaki Japan.
Liza anakuja na kamera,
Japan kitu iko na
We, Arua
ni mrembo, anaweza
Japan kitu iko
sijakupea
kunyongesha.
nayo strong ni passport.
chai ya Kate Njogu. Arua sijakupea chai ya Kate Njogu. Kate Njogu ameangusha matiti kwa live. Yaani amejiachilia akomlevi mpaka akaunti ikaangushwa.
Imagine, na alafu huyo ndo kazi yake ni kuimba hapa professional, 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 na pia anaangusha matiti.
Professional Makachi Ega Kate alikuwa ameweka matiti, sijui kama alikuwa anataka inyonywe na watu wa comment section.
Kwenda huko kosh.
Amejilegeza huko kwa malesbian. Hey!
Sinijua, unajua Kate Njogu hakuna mtu amewahi show interest hapa na yeye hapa kwa TikTok hata sekunde moja.
By the way, aki alikuwa amejilegeza, ungemwona akijiachilia matiti, matiti kimoja kimehang hivi, kingine kimelalia kingine hivi.
Kate Njogu anasemanga yeye mambo ya wanaume hataki.
Ah, yes.
Sijawahi ona hata mwanamke akimtaka hapa kwa
Nitakukanyaka till
Delicious.
TikTok.
Jesus comes. Yes.
Mimi nitumie nione.
Hebu ngojeni, ati moto anaonesha nani nyonyo?
Eh?
Nitumie.
Alikuwa anaonyesha Okari lesbian matiti.
Moto hii kazi unafanya saa hii. Yaani moto wewe unaanza OnlyFans.
Amekaa hivi na kisigini ya keki ka
Hebu ngojeni niambie Kate
Unaanza
1960.
kitu.
OnlyFans moto saa hii, wewe unaanza OnlyFans saa hii,
Ngojeni niambie
Imagine.
saa ile sisi ni retire.
Kate kitu.
Moto. Moto wewe unaanza OnlyFans saa hii.
Ngojeni niambie Kate kitu.
Niko na vitapata cute niko
Moto wewe moto.
Kate, tafuta pesa pia wewe, tukue tunakudiscuss hapa, tunauliza is Kate this or this?
Unapatia nani nyonyo saa hii wewe moto lakini kwa nini namna hii? Ama alikula sushi? Lakini moto ni mtu yangu, lakini moto ama moto ulikula sushi alafu unaingia OnlyFans saa ile sisi ni retire.
Alikuwa na nyege mbaya, alikuwa na nyege
Moto. Moto wache please, hapana fanya hivi tena, hata kama sisi ni malaya.
Wewe, hebu ngoja. Ngoja, Kate alisema alikuwa Maldives.
Maldives.
Ah, Juzi Kate alisema yeye pesa yake ni ya kumpeleka Maldives.
Eh? Oh, sawa, acha nikutie. Asante.
Aki nilicheka mpaka karibu nijikunyie.
Kate, mi Kate, picha zangu zenye unaweza nishtua nazo labda zenye nishapost mimi mwenyewe, lakini kama una picha yangu ya kinembe huwezi nitisha. Twende nalo.
Unajua, by the way, Kate anashindanga akisema aje Kunis ati yeye hataki wanaume na sijawahi ona hata mwanamke akimkatia hapa TikTok.
Vitu umetoa kwa peji yangu huwezi nitisha. Eh.
Kate, tafuta pesa ukatiwe.
Imagine, no wonder amejilegeza. Imagine Arwa amejilegeza kwa Okari. Okari of amejilegeza.
Tafuta pesa hata paua kufuate.
Ah! Lakini Kate ndio ulinishtua.
Kate, kama huwezi rusha simba hata hakuna mwanamke anaweza kukufuata hapa, tulia.
Kate, tafuta pesa kama unataka kutongozwa.
Hata uangushe Kate, Kate, hata uangushe nyonyo mara 100 kwa live, hakuna mtu ataziangalia. Nyonyo ikiwa na dola itaangaliwa. You need somebody.
Hapo sasa. Na atatukanyaga.
Kate, you need, ati anasema I don't need anyone. You need them. You need.
You needed them when you were showing your matitis online.
Enda ucheze cheze kwa live ya JB ukiangalia JB akitwerk.
Eh, ndio nyonge naye.
Nyonga na twerk za JB. Make sure JB ako on top huko.
Munifollow. Tukiendelea endelea watu 700, watu
Maskini. Arua, kwani umenidharau aje?
Akuja huko
Arua,
700
arusherushe,
umenidharau aje?
munifollow.
akuja huko arusherushe tuje taone ukitwerk ile ya nini.
Muniite maskini alafu mnichagulie maskini.
Imagine people are disrespecting you.
Negative na negative don't attract, my friend. Ai.
Ah, JB jamani.
Jamani, ni negative na positive.
Akuje
Eh.
Mboka ni
ama girls wasimame ama wainame. Basi wainame, legeza viuno ni pekeje. Akuje aone hizo.
Legeza, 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 legeza.
I know hizo ndio vitu anataka.
Mpaka mnasaidiwa kuimba huku.
Mumbi. Mumbi mambo jamani, tajiri yangu. Bosi bosi.
We ngoja tajiri atarusha ingine siku ingine.
Ah, wewe uko na Simba na bado unasimpia bosi bosi.
We ataleta bosi.
Wacha simp siku ingine, saa hii uko na hii yenye iko ready. Kula leo, kesho ukule ingine.
We,
Moto
Wacha mchezo.
jamani, Mumbi ni bosi wangu koma.
maskini. Moto umeniita maskini.
Eh,
Moto, tangu nikujue msimblock. Ameniita maskini. Hakunanga kitu ni bamba wakati maskini ananiita maskini because you know what? Moto tangu nimjue have never seen anything kwake apart from poor sharp. Sijawahi. Si hata nguo nishamuona amevaa yenye na nini?
mapua sharp ndo ako nayo.
Yenye na get attracted nayo nione ni kama ni mtu aliendanga Japan nikizaliwa. Moto kama ni kumuona namuonanga akitembea kwa street ya Japan kama ng'ombe
Unajua motoni, unajua motoni gifta wa Mwakuma na wewe.
na bicycle,
Unajua ndo anamfunguliaga speed huko.
na ndio ana exchange coins zenye anapewaga. Unasikia?
Eh, ndo anamfunguliaga speed.
Moto.
Anasema ati professionals don't show nini, na yeye professional yake anatoa matiti kwa kamera.
Imagine Leo ananiita maskini. Moto mimi sijai kuona na anything hata bag, yani nothing, hata zile za chini kabisa zenye unaweza angalia, yani nothing. I've never seen you with anything yenye inaweza fanya mi hata in fact nilikuwa nafikiria unaishi Kenya.
No, alikuwa wewe we JB,
Nilikuja kujua juzi juzi kumbe huko Kenya. Ile time ya nini ya pikipiki.
We JB uko na passport strong ya Japan wewe? Alisema ye passport ya Japan ni strong.
Japan
Nilienda Maldives. Nilikuwa juzi, nilikuwa Maldives. Nikashindwa kwani
anakuwaga tajiri yake anajitoa kwa sababu pia anakuwaga mlevi 24/7, so I can't blame her.
nikashindwa Maldives.
Sijui hata watoto huwa anawasomeshaga saa ngapi.
Nilishtuka Maldives. Hmm?
Anakuwaga mlevi 24/7. And that is why nawaambia Moto, wewe ukiniita nini maskini siwezi jali. I mean, I've never seen you with shit. I've never seen you with anything.
Na unajua by the way hakuna mtu anamsimpianga, pia hiyo inamuuma.
Matajiri wakiitwa, mimi na wewe Moto. Kwanza wewe unakaa nyuma yangu.
Mimi wacha nikwambie,
Either side by side ama ukae nyuma yangu.
eri nisimpie level,
Tuachie kiti ya mbele matajiri. Takataka hii.
eri nisimpie hata mtu mwenye ako level 1 kuliko nisimpie Kate.
Kwenda huko. Kwanza Arua waambie sisi watu wa tap tap hatujuagi kusimpia nini watu wenye hawajui kurecharge kama huyu.
Imagine mimi I would rather simp kwa mtu mwenye ananitumia roses za kufungua speed.
Kwenda huko kabisa.
Wewe ni kusimpie kama nani?
Na nikuone baadaye ukinitumia roses, nataka ukuje unitumie roses. Unasikia Moto? Zile coins umeokota pale ukitusi watu ukirap kwa malaiki za watu. Takataka. Juu hata najua hujui kurecharge.
Eh.
Hakuna kitu cha recharge.
Na unajua nilisikia ananga meno.
The only time naweza kutaka kwangu ni nikikwambia utume nini. Meno nayo ni miaka tu amefikisha. Mi hata siwezi shtuka. Miaka yake nayo meno ikitoka hiyo ni mipango. It's a natural process nani Arua.
Mimi shosho yangu ako na miaka 70 lakini meno zote ziko intact. Kate nilisikia meno zake zote zimeanguka. Ati yeye na ile chama ya kwenye
Unifollow guys jamani. Za cha moto.
JB,
Yes, darling.
Nasema moto ni moto ni maibu, lakini moto na yeye anajiomanga. Unajua moto ako na meno, lakini aliletea sisi oga amebarara matako, hakuna Vaseline.
Oh,
Moto
Nakumbuka Facebook.
Mimi nimepata trauma mpaka saa hii moto.
Thank you God.
Moto wewe ni wetu, lakini
Kate unaona? Kate unaona venye gifts zinatembea hivyo? Hivyo ndio venye sasa sisi Thank you Chiri.
Naangalie level ya gift pia. Angalie level ya gift pia.
Umemwamulia moto wake.
Angalia level angalia hata nini level 9 anatuma gift, wewe hawezi tuma.
Hapana, kanyageni sana moto.
Wewe ni nani? Mi kutoka nijue Kate amekuwa 21 mpaka leo. Asitulete.
Munifollow.
Anyway, Swale uliona boss wako anakula pande ya mavi.
Ah, unajua wacha nikwambie Bigi, wajua Uswahilini especially wanawake kukupa pande ya mavi si maajabu. Unajua Pesha amelelewa kule Digo jamani, Kwale County.
Ah, tusiende kwa Pesh, tuende kwa mwanaume. Kwa sababu
Hapana, hatuwezi enda kwa mwanaume kama bado mwanaume alikuwa anakula shimo ya mwanamke koma.
Si ndio hiyo?
Kunilisha sio unaweza kulwa shimo ya mkundu.
Si watu wanakuliwa wengine jamani.
Tunaongelelea kunilisha ama tunaongelelea Bigi na mwenye
Ninakuuliza swali, nataka unijibu.
Usiniulize swali manake sio mimi nimekuja kuamini.
Aya, swale.
Usiniulize wewe kama usinigeuzie
Ah, wacha niulize swale. Wacha niulize, wacha niulize swale.
Kwanza ngoja, bosi wangu yupi?
Wacha niulize swale, swale.
Bosi wangu yupi by the way?
Swale,
Anasema Big
Mimi mabosi wangu ni wa mama tu Arwa.
sikiza.
Ngoja Arwa.
Big Daddy, Swale.
Mabosi wangu ni wa mama tu hapa Eh.
Usinikumbushe wewe Big Daddy alikulipa utucharaze wakati ulikuwa una simp kwa platform ya Big Daddy, hata nikashuku mnanyonga.
Umepatikana.
Arwa silikuwa pia ukinifinya eh. Arwa unakumbuka ulikuwa mkinifinya mkinita big boy.
Ebu nikuulize swali swale, wewe kama venye unajisimamishanga hapa mwanaume kamili, unaweza kula shimo ya mkundu?
Wewe unaweza kulwa? Hiyo ndio swali.
Ninauliza swali swale kwanza.
Ah, tujibu kwanza, wewe unaweza kulwa?
Ngoja nikwambie. Unaona ile shimo, ngoja nikwambie Arwa, it's depend na ule mwanamke mwenye. Unajua kuna wanawake wengine anaweza toa
Ndio nauliza mwanaume kamili, mwanaume kamili.
Mwanaume ambaye ni Arwa.
Ngoja kidogo, nataka unyamaze, naongea na Swale Kunis. Mwanaume kamili Swale, kuma ipo, atakula mkundu ama atakula kuma?
Mimi napendaga kuma jamani, mi siwezi kula mkundu jamani, unaelewa?
Si unapenda kuma, wewe ni mwanaume kamili. Mwanaume kamili agusi mkundu, iwe ya mwanaume iko ya mwanamke.
Eh,
Big Daddy anaweza kula mwanaume na mwanamke.
Lakini sasa kuna wanawake fantasi yao Arwa, lakini kuna wanawake fantasi yao kama 59.
Hapana, mwanaume kamili atakuambia no. Hapana, mwanaume kamili atakwambia no. Hali mavi.
Ah, unajua kwenye ile unajua
Period.
Hebu tuzumie hiyo news ya Bigi ameshikwa tuone kama tunaenda kuchanga.
kwenye ile kam jamani, huko mbele utamjibu.
Ameshikwa, nani anachanga?
Ni mtu amesema
Guys, for your information, Biggie ni shoga.
Sisi ndio
Anadinya mkundu, anakula mavi. Ati juzi kwa platform anasema, we Aros unatoma mkundu, nikamuuliza wewe si ulitoma mkundu?
Usijaribu kusema Bigi ni shoga, manake hakutukona tukupata evidence akikula mwanaume, alikuwa anakula mwanamke. Thank you.
Hapana, mkula mkundu ni shoga.
Aya,
Kunilisha sahi upate mzee wako
Bwana, alikuwa anakula mwanamke
tunaenda na evidence. Pesh si mwanaume, Pesh ni mwanamke, koma.
Kunilicious ni kunilisha sahi ukipata mwanaume wako anakula mkundu ya mwanamke utasema nini?
Ala, mi siwezi sema kitu, si anakula mwanamke, hakuli mwanaume, koma.
Ah, usiniletee mwanaume kamili hali shimo ingine.
Mwanamume nawe Arwa.
So kumaanisha unaita Pesh mwanaume, koma.
Mwanaume kamili, mwanaume kamili akuli shimo ya nyuma.
Na what is that ina substantiate mtu ni mwanaume kamili?
Amekula mavi.
Aya, na mwanaume kamili anaongeanga na sauti ya kike.
Amekula pande ya mavi, imekwamia hapa, amekula pande ya mavi. That's it.
What happened? Huyo hapo ndo stress hapa.
Anakula mkundu, mkundu ni mkundu,
Mkunu ni mkunu na yeye sauti ni sauti na wewe sasa ni nini mami?
mkundu ni mkundu. Eh,
Mbona una bahati?
patia nani Mike anaitwa nani Zena.
Haya.
Zena Belladonna Mike. Chukua mic Zena.
Bati yangu imesimama, Big Daddy anakula shimo ya mkundu.
Asante sana. Arwa, naomba kidogo tu please niseme kitu kwa hii maneno sasa hii yanaendelea. Mimi naambia wasichana wote hapa, Kama wewe unabatiana nyuma alafu unabatia mtu, unajua hiyo kitu ya hapo nyuma ni exit, abana entry. Please, let's not get this twisted. Ni exit, habana entry. Hii ni kitendo ya haramu. Sasa kama unabatia mtu nyuma alafu anatoa ile kitu yake kama piston. Unajua Big Daddy amebeba ile kitu inaitwa piston, ile ukiangalia physics, ile chuma anaendaga juu chini, ile mashine kama engine ya gari, alafu ukitoa ile inabaki shimo pale nyuma. Ile shimo pale nyuma anabaki kama Channel O. Nani nakumbuka Channel O ile muziki? Anabaki Channel O hapo chini. Ladies, say no to Channel O. Hapana kubali nyuma na ka O hivi kama Channel O, please. Ni haramu, ni kitendo haramu. Kama wewe umechoka na hapo mbele, bahatia hata masikio, kichwa, macho, mdomo yote, lakini habana bahatia yeye Channel O, unabaki Channel O. Yani hata kama unajaribu kunyamba inatoka kama anal cough sababu hakuna break. Please ladies, tujipende, tusikubali kutukua Channel O. Channel O ilifungwa na South Africa kwa sababu yake, na sisi tunakataa. Mimi kama ladies nasema Channel O ya nyuma habana kubali mtu aweke wewe mtaro mbele na nyuma, please. Alafu mtu anapiga wewe boxing, unabanda ndege, anatuanga wewe, anabatia wewe kesi, alafu wewe unapelekea anabatia
Na Zena, unasemaje kwa mwanaume mwenye anakula Channel O?
Mwanaume anakula Channel O na yeye pia anaweza batia Channel O. It's very possible. It's in the science book of Milmilayas, guys.
Clock it.
Yeah, clock it. Mimi na clock it nafunga mpaka mlango yote, clock it. Kama uko na potential ya kubatia mtu kuingia nyuma, means unaweza kufunguliwa pia nyuma. Yani hii yote, yes, it's the energy of the world.
Ero. Na msisahau Pesha alisema, msisahau Pesha alisema ako na video akitomba Big Daddy na vidole kwa mkundu the.
Iko watu, iko kitu inaitwa rimming. Fanyeni rimming ile na lamba lamba tu hapo chini, lakini mtu akuwe safi, habana toka na kifuniko ya maharagwe. Kama ni mtu kama Big Daddy, unaweza dungwa na miba ya samaki, unaweza dungwa ukilamba, kwa sababu na saa ingine hizi vitu pia ni vitendo vya haramu. Sasa unaweza mwacha msichana mdogo, mnaona msichana petite, lakini anamesa kitu, kumesa kitu, kumaanisha hakuna break lining huko, fluid na kuisha. Allah oyo, mimi nasimika. Ngoja niwaambie ladies, please, kama umechoka na nunu, enda fanya funnel beating.
Zena, nikuulize.
Yes.
Zena, nani alikuroga? Unaonanga ukiwa sawa?
Mimi wacha tu JB, saa hizi nimeonja.
Zena ako tu sawa.
Si wewe umesema nibandishwe JB, tena unanikanyaga.
Mimi Channel O nimecheka.
Hebu tumie mimi gift.
Aki nimecheka kwa sauti ya Channel O ilifungwa juu ya Big Daddy.
Hapana. Hapana, ilifungwa sababu yake, lakini wasichana msikubali mkuwa na Channel O, tukue demio, tukue wasichana ya maana.
Juu ya wanawake kupeana nyuma. Eh,
Kama huko mbele ni tight, nyuma pia ikuwe hivyo hivyo. Lakini sasa kama feelings ya mbele na unajua nyuma anamaliza feeling ya mbele, mimi nimeshasikia hivyo, lakini ukitoa mjulus, mimi nimeona kwa ile sinema ya watu kubwa ile wanaitanga bono, nimeona mtu anatoa mjulus, shimo inabaki yani unatoa hii sound, unasikia hiyo sauti inatoa, inaingia, anatoka nini?
Peshi. Hiyo ndio stage ya Peshi iko juu tuliambiwa ati iko wazi.
Haramu, shaitani, na nimemute.
Hiyo ndio stage ya Peshi iko. Amezoea kupeana nyuma. Yeah.
Lakini mwanaume mwenye anakubali kukula nyuma pia, an African man mwenye anasimama anajikaza kaza anatusi wenye wanakulana mkundu na yeye anakuwa anashughulika kwa hiyo vitu, hawezi niambia kitu, hawezi niambia kitu. Big Daddy can tell me no shit.
Na munibatie lawyer please.
Ati nilikuja kwa live akaniambia ati wewe Aro unatupa mkundu, nikamwambia he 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 he.
Mimi niko Kenya, munibatie lawyer,
Wewe si ni wewe pia ulitomba na mkundu?
munibatie lawyer please. Anybody anaenda for anal, unajua kama unaenda mahali ile mahali ni exit, wewe inamaanisha wewe ni fundi ya choo, wewe ni plumber, so wewe unasabatiwa bila wewe, period.
Hero. Period.
Wallahi haramu, shaitani, riswa tofia clock it, wallahi na mute.
Clock it. Clock it.
Mimi ile kitu nataka kujua, sijui kaa ni macho yangu. Niliona ni kama nani Big yako na helmet ama
Helmet ni nini?
pia ilikuwa nomo. Amevaa helmet.
Helmet ni nini?
Eh, Arua kwa nini
Wewe Fav, hata kama aliniambia ukweli Fav, hata kama aliniambia ukweli, umewahi sikia mimi nikipinga allegations wakikuja kuniambia hapa unadinywa mkundu ama unadinyana mkundu? Siwezi nikapinga kwa sababu na prove nini? Nikiletewa video hapa ndio nitakuja kusema. Mimi siwezi nikaprove ati sijui sitombwi.
Ama natombwa ama natombana.
Mkono sweta. Mkono sweta, hiyo ndio jina natumia. Hiyo ya mkono sweta.
Hajatairi. Ui.
Sijui venye mimi niliona ile kichwa anyway, what do I know? Labda pia yeye ameilima sana mpaka ikakaa ni kama iko sharp, ni kama imetoka kufunuliwa na mkono ya Pesh kwenda nyuma.
He?
Mkono sweta, yes Mumbi. Mi sijui niliona nini. No, si matumbo, matumbo ni toothpick.
Maybe nini, maybe alitai design different.
Ile yake si toothpick.
By the way, ebu acha niangalie, acha ni confirm.
Ah, uconfirm nini wewe? Si wache mwanamke aconfirm. Una confirm nini kama mwanaume?
Mbona niwache? Si iko hapa.
Ah, una confirm nini kama mwanaume? Wacha mwanamke aconfirm.
Ililetwa kwa TikTok.
Una confirm nini kama mwanaume?
Inafaa kwa kama mushroom, si kama helmet. Inafaa ikuwe kama mushroom.
Eh, ana confirm nini kama mwanaume? Wewe kaa kwa kona yako. Umesema unakula wanawake, kaa hiyo pande.
Guys, nataka kuitisha ruhusa. Nataka kuitisha ruhusa.
Kaa hiyo pande ya wanawake. Usijaribu kuconfirm bora ya mtu.
Wenzangu, mnataka niwakonfamie?
Ah, hapana, hatutaki wewe Arwa wewe.
Asiulizi wewe, nauliza comment section. Comment section, mnataka niwakonfamie?
I swear wakikukonfirmia na uende uconfirm Arwa na kuweka kwa hiyo side.
I need 10 yes. I need 10 yes. Yes, 1, yes, 2, yes, 3, yes, 4, yes, 5, yes, 6, 7, 8, 9, tumalizie 10, 11, 12.
Ai, wewe. Wacha kuongeza yes. Arwa, Arwa. Guys, nyinyi ndio mmetu Arwa, ujaribu kutukana Bigi ni mtu wa kukula wanaume, utakoma wewe. Wewe umeenda kuconfirm nini?
Cindy,
Koma.
Cindy aki, thank you for the platform.
Imagine sisi wanawake hata tukimbilii mboro venye wewe umekimbilia.
Kunilisha, tupatane baadaye. Nataka kufika kwa
Guys, it's confirmed.
Sawa JB, thank you.
super so.
It's confirmed ni sweater. I've confirmed it ni sweater, JB.
Ah, we si sweta. We koma, Bigi ametae, koma.
Nimeconfirm ni sweater. Kwanza saa hii ninaiangalia ninaona ni sweater.
Bye guys, Aki, thank you for everything. Bye.
Hata sikuwa nimenotice.
Ah, we koma, acha kuharibia Bigi hata kama wacha
Thank you. Thank you for coming.
Na mwaribia nini?
hizo.
Hakuna cha kuharibia Bigi.
We kwenda kuharibia Bigi.
Kwani wewe una simpia Bigi?
Simsimpi, but I'm standing with the side of truth.
Na ni nini? Truth gani?
Sitakubali unyanyase Bigi nikiwa hapa.
Bigi anakula mkundu.
Mkundu ya mwanamke si ya mwanaume.
It doesn't matter, mkundu ni mkundu.
We kwenda, wacha kuharibia Bigi jina bwana.
Kunilisha sio unaweza kula mkundu. Kwani unataka okay, ngoja nikuulize. Kunilisha so wanawake wanakulwa mkundu basi?
Usiniulize swali mimi. Kama wenye wanakunywa wanakunywa wakunywa, lakini sasa Peshi ni mwanaume.
Hapana, nikuulize, wanawake wanakulwa mkundu kawaida? Ndio nauliza, ni kawaida wanawake wanakula mkundu?
Mimi sijui, kila mtu na sexual pleasures zake.
That's it. Mkundu ni mkundu.
Wenye wanaume wengine wana nini, wanatengua viuno.
Mkundu ni mkundu. Mkundu ni mkundu. Big Daddy anakula mafi. Period. Mkundu iwe ya mwanamke ikuwe ya mwanamume, mkundu ni mkundu.
Jesus Christ. Ah.
Guys, nimesimamia hapo. Big Daddy anakula mkundu, anaweza kula ya mwanaume, anaweza kula ya mwanamke. Hakuna venye mtanitoa hapo. Asiite watu mashoga, si anaita Chokua anatombwa mkundu? Si mimi ameniambia anatombwa mkundu. Mumeona picha? Mwaiona video? Yeye ameleta picha hapa akisema anakula, tukiona anakula mkundu.
Tofauti umeambiwa ni matiti.
Tofauti ni matiti, lakini mkundu ni mkundu.
Ama tuseme Chogua kona matiti, sio hakuna tofauti.
Ah, tumemaliza na ni mkundu ni mkundu. Amekula mkundu. Period.
Period. Hey, Biggie, I have tried. The crime has not
Your friend kwani Bigi hawezi kukurushia hata anything.
Ah, achana na Biggie. Haizi hata nipe hata hatimia haizi pea mtu.
Na sasa naamini hizo stories zenye zimekuwa zikitembea hapa.
Hata watu wamekusupport. Mukundu is Mukundus.
Mkundu ni mkundu, hata watu wamesema correct. Mwanaume mwenye amesimama, mwanaume imara, mwanaume kamili, mwanaume anapenda wanawake, mwanaume anakula pusi.
Kwani Arwa mmefanya nini na Bigi tena?
Nakwambia kumbe hapo ako na issue na Big.
Hey, huyu na Biggie ni kama pamba na moto. Eh, huyu ako na issue na Biggie.
Ah, mambo ni mengi.
Mwanaume anakula kuma ikiwa
Ah, lakini hawa ni Waarabu
Ni kama
haijalipuka.
wa Pemba, hawa wanajuana.
Biggie alimnyima.
Alininyima nini? Mi sitaki Big Daddy.
Alimnyima Simba.
Nitake nini?
Alimnyima Simba.
Ah, lakini usinikome.
Simba gani?
We, Arwa, hebu tusongeni kwa vitu zingine jamani. Ah. Tusifanye Bigi kwa
Tusonge kwa vitu zingine, but the line still remains.
We are tired jamani.
The line still remains. Bosi wa Swale, huyo ni bosi wa Swale wakati walinicharaza
Mlifilisi unafungua.
Ah, mimi nakukumbuka
na walinicharaza wakiwa na Swale, Swale.
Wewe, mimi bosi wangu ni wa mama, mimi sina bosi mwanaume hapa TikTok.
Mulinicharaza mkisema huyo Arwa anatombwa mkundu huko Canada. Big Daddy walinicharazanga na Swale wakaniambia
Aya, walikucharaza na Bigi.
Lakini that was 3
anatombwa mkundu huko
Kanyaga.
years back, Arwa.
Canada.
3 years back, Arwa.
It doesn't
Guy,
Kanyaga Arwa,
matter if it's 3 years or 2
mpaka saizi uko.
usihurumie mtu.
years. Mumeshinda mukinitusi na hizo mavitu we, especially that what?
Kanyaga. Arwa, ni zile enzi ulikuwa unaenda kwa dentist, nilikujua kama unaenda kwa dentist unaonesha hapo ukitengenezwa meno. Unajua ndio time nilikujua.
Oh really?
Yeah, when you are always at you are big flower boy.
Yeah. I actually, yeah, I still do that. By the way, acha nikwambie hizo enzi, kama kuna mtu mwenye ameshinda akinicharaza hapa kwa TikTok na story ya kudinywa mkundu ni huyo Big Daddy na nani na Mali Safi, na hawajawahi pata sijui video ati nadinywa mkundu, lakini leo Big Daddy ameleta video, yeye sasa ndo anapitisha mboro yake kwa pipe plamba pipe ya shoi plambus
Ni Bigi. Yeah. Pipe ya shoi. Mwiko iko wapi? Plambuz.
Wololo, alafu mnataka kuniambia nini? Aya, hapana, we msinijaribu akili.
Wakukome.
Big Daddy cool. Alafu sikiza, juzi kwa live venye nilimwambia sijui oh, Big Daddy huku ustahili kutoa hizo videos nini nini, akaniambia Arwa, we tulia, we unakulwa mkundu, unatombwa mkundu huko.
Aya.
Nikamwambia he, tofauti yangu na wewe ni gani?
Akasema
Nikamwambia alinyamaza akanishukisha, akasema yangu nauza, nikamwambia mimi nauza, wewe unakula na mkundu bure, takataka ya mtu naletwa mpaka baby oil kutoka Germany, akanishukisha because sahii hakuna tofauti.
Arwa, unajua hata sisi wanawake wakati tunafanya hiyo kitendo, alafu mjulus abonyoke, mara bahati mbaya abonyoke aingie huko nyumba, vile sisi tunaruka tunabadilika rangi, tunabadilika rangi, tunasema stop shaidani, hapana gusa baada ile tu, hata network anapotea, tunafuatilika.
sinaingianga huko.
Sasa mtu anabokea tu inaenda kama ile piston ya engine ya gari jigi jigi jigi, kama gari ya moshi jigi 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 jigi.
Yeah. And unajua Big Daddy alikuwa anafikiria ati anaibisha Pesh, kumbe anajianika pia, ati alikuwa anafikiria anaanika Pesh, kumbe anajianika pia
Bana, hii ni haramu, siwezi.
Kwanza Pesha alisema alikuwa anamuingiza mpaka kidole.
yeye.
Nilijaribu kumuuliza hivyo, we nilidrop na nilikuwa nadropiwa kama umbwa.
Alikudrop teketeke.
Teke teke, nikimuuliza swali hey, nadropiwa sababu hataki kusikia hiyo story
Hiyo story mimi by the way, acha nikwambie. Hiyo story mimi by the way, acha nikwambie, nitarun nayo mpaka siku yenye nitachoka. Anywhere mahali ninapanda nitakuwa namalizia na hiyo topic. Big Daddy, Big Daddy, you will know you don't know.
ya Big Daddy anakula mkundu.
Hiyo nayo nitazunguka nayo mpaka nichoke.
Thank you, Senje.
Hiyo nayo nitazunguka. Big Daddy na Edingori. Ai 2026 itaisha Disemba wada.
Uko rada yao mbaya.
2026 itaisha Disemba, nitaanguka nayo mpaka Disemba.
Hata jana Big Daddy analia. Unajua analia kwa sababu gani? Mashaidani zina haunt yeye. Unajua wakati mtu ananyonga ama ana nini, saa ingine unasikia huko chini echo inalia. Sasa saa hii Big Daddy alisema jana wazi kabisa, hata si wanawake, hata wanaume wana DM yeye after kuona hiyo video. Hiyo inamaanisha nini?
Ala,
Yeah, alisema live, alisema wazi mwanaume pia una DM.
alisema hivyo.
Si wewe kuni silikuwa hapo jana bana, sahau na ulikuwa unashukishwa, unapandishwa, unashukishwa.
Ah, sikusikia hiyo.
Alisema wanawake wamefuata yeye, wanaume wamefuata yeye.
Sasa anajisifia na wanaume ndio nini ifanyike?
Sasa si labda iko soko, yani ile soko ya marikiti, nani najua
Sijua shoga wameona nakula shoi.
Lakini unajua mimi aliniambia ati alikuwa analia kwa sababu ya girlfriend, mtoto wa girlfriend alimuongelesha vitu ziko machua sana.
hiyo ni inaitwa diversion, ile wakati unafuka unaenda Mlolongo kama unaenda Kajiado, alafu iko diversion barabara ya kupeleka wewe bande ingine, hiyo inaitwa diversion tactics.
Na
Mtu analia kwa sababu yeye maisha yake anajua ameingia exit badala ya entry. Saidani anatoroka. Unajua guys, wacha niwaambie kitu moja. Unaona hata hii logic za Nairobi, za Kenya, wapi Jiuliza kwa nini iko mesa na Biblia kwa lodging? Hiyo shaitani anakaaga hapa anasoma Biblia wakati kitendo ya haramu inaendelea. Big Daddy is regretting, guys. Big Daddy hata kama si Big Daddy hata Besh hangekuwa na kitu ya kuanika nyako.
Ana regret kwa sababu amejianika.
Hii mtu must be stopped. Yeah.
Alikuwa anafikiria anaanika Pesh but akajianika.
Ndio, alafu Besh abana respond. Sasa unajua hakuna kitu ina confuse mtu
Alafu saa hii unajua Big Daddy anakasirika because now ninamtandika nayo, namwambia nakula mkunye. Big Daddy we ni shoga.
lakini
Lakini Arua si alisema jana ati alikuwa analia juu akiambia Boscan ati ule girlfriend amekuwa naye kumbe amekuwa akimdanganya na bwana yake anakwanga US Army alitumwa kazi Germany. Si hivyo ndo aliambia Boscan jana.
Hapana, kwa live yangu alisema aliongea na mtoto wa girlfriend yake ambaye ni Vero. Akasema ule mtoto alimwambia vitu zina make sense, vitu very mature. Alafu jioni akaambia Boscan kitu different. Tumeelewana?
Yes. Yeah.
Nikuulize, huyo mtoto ako kwa TikTok anaangalia vitu zinatendeka?
Alikuwa I think anamuexplainia, maybe alisikia wakiongea na mama yake. Unajua ile time Arua nikiwa nimemco-host alikuwa anakaa kama mtu ananyesha. Hauwezi muuliza swali, anakasirika, anakudrop, anaanza kukutukana na kukutukana.
Anakudrop, hadi alikudrop mara mingi.
Unaona?
Yeah.
Alikuwa tu ni kama mwanaume ananyesha. His emotions were all over the place. Lakini at least we got to collect whatever we needed from him.
Collected the videos, so ada videos ndo maana we collected the videos on Sunday.
And the data.
Evidence tuko nazo. Big Daddy utaficha wapi uso? Na tumekuwa na ukiona matiti huku mboro iko ndani ya matako.
Ati anasema hizo video hazijatoka nje na tuko nazo. Koma.
Video tunazo, mkundu nywe, mdomo kwa matiti.
Na tafadhali Arwa, wacha niseme kabla sija drop, naomba tu niseme hivi, tafadhali abana cheseeni chakula kama mala, ati mnaenda mnanunua mala mnaweka kwa fridge, ati hiyo ni lubrication. Masiwa mala ibatiwe respect please. Tuko na trauma, we need therapist kwa hii TikTok. Unaweka mala kwa nunua, alafu mtu analamba, yani mtu hata hajanyoa, alafu unamaga mala hapo chini, mala inatoka chai. Ai, acha niambie, watoto nimeteseka hii TikTok wallahi. Ngoja wapi Pretty Woman anti yangu akuja nisaidie. Ah, nimemute.
Lakini saizi Arua uko sawa tena, hata haikutukana tena juu saizi uko na kitu ya kujinima.
Ai, mi sahi, acha nikwambie, mi Big Daddy, acha nikwambie, mi Big Daddy hawezi niambia anything sahi.
Akikutukana unamwambia
Ati anitusi, maybe anitusi sasa venye anashinda sahi. Alafu sasa after that one ananiambia ati wewe ile gari yenye ulibaiwa iko wapi? Unaishi kwa nyumba ya mama yako. Sasa now those are the things zenye anaweza kuniambia. Sasa hawezi niambia mambo ya kudinywa mkundu. Imagine aibu hiyo yote.
sasa hii hakuna tena, hata kuambia tena hivyo. Unajua alijianika mpaka yeye.
Ai,
Unajua si kama ile ya Nyako alianika Nyako.
alijianika, yeye alikuwa anafikiria nini? Yeye ndo alijianika, hata si mtu mwingine. Ai, na hizo video zote, mind you, hizo video zote zenye walirecord zote anakula mkundu. Ew, Big Daddy.
Ama Big Daddy analialia Arwa, ama Big Daddy analialia sababu amekunywa maziwa Karina, anajiona pia yeye ni baby.
Ew.
Saa ingine pia laana tu, amekunywa maziwa ya mtoto. Sasa Big Daddy analia, anajiona pia yeye ni baby. Ya
Ew. Big Daddy, ew. Ah, hakuna mtu mwenye alikuwa na raha hiyo Sunday kama Arua. I'm telling you. Ziko kwa archives.
Raha si raha.
Hiyo siku nilisikia raha, si ati nini, nilisikia raha juu amejianika.
Wanasemanga
Nilisikia raha juu amejianika na venye anakuanga na matusi mbaya huyo mjinga. I just was
na leo Arua walikuwa wanafanya nini na Hadija kwa nyumba yake wakiwa walevi wakiwa wawili?
Imagine hata sikushona, unajua kuna time walikuwa wamekuwa wameambiwa ati sijui walikado ama kitu kama hiyo.
Basi walikuwa walevi mpaka nani alimpatia 500 Hadija dollars. Walikuwa walevi hey, wakiwa tu wawili peke yao kwa nyumba.
Eh.
I hope cha ingine itatokea tena.
Most probably cha ingine isitokee juu the other time alikuwa amesema nini, walikuwa wamesema ati sijui walikuwa wana cuddle cuddle huko kwa bed, sijui walikuwa sijui ndethe ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah, Godzone ni Godzone ndo alipata hiyo story. Si unajua hiyo time hadi kuna penye walikuwa wamekosana na Khadija.
Ehe. Ati leo pia walimpigia simu.
Godzone. Yeah.
Hiyo harakati ya ulevi.
Eh, hao nao pia. Na sasa Khadija alikuwa anafanya nini kwa Big Daddy? Hebu ngoja kidogo.
Hapana, Big Daddy ndiye alienda kwake. Na alikuwa na disrespect, we. We. Cha ingine guys. Lakini mbona Pesha amenyamaza hivyo? Mbona hataki kurespond? Ama Yes.
TD. Guys, thank you so much. Thank you so much for upping me. It has been wonderful. Mi nakwanga tu Zena wenyu, unajua commercial break, mtu akuchekesha ku break the ice na nini to have fun.
Kama kawaida.
Thank you so much for the gift, guys. I really appreciate each and everyone mwenye amenitumia gift, nawapenda sana. Na sasa naomba nishuke na nyinyi muendelee na mada, si ndio? But it has been amazing. I thank you all, all, all.
Thank you so much, Zena.
Thank you so much, guys.
Thank you so much.
Hata mimi na appreciate sana na nawapenda sana.
You've been amazing.
Nawapenda sana sana sana. Mbaki salama.
Tunakupenda pia.
Tunakupenda pia.
Thank you so much for entertaining us.
Ametu entertain manze wa. Amefanya live ikakuwa live.
Sana.
We.
Mi mpaka nimekanda unga na nyinyi nikatengeneza hey. Nilianzana na nyinyi nikiwa on the road.
Aya, hizi masaa tu tumeshinda hivyo.
Eh?
Kuanzia baadaye ukiwa kwa barabara mpaka saa hii.
Eh, nikaenda nikamaliza shopping nilikuwa nafanya, nikakuja na nyinyi mpaka nyumbani, 45 minutes drive nakwambia. Very nice.
Aya, Dudu kwa anasema anataka kuongea for the first time.
Anyway, unataka kufunga live? Nani huyo?
Yake nataka kupumzika sasa, hata mi nianze kunini kujitayarisha kupika na kila kitu.
Okay.
Dudu kwa anataka kuongea.
Sawa, thank you so much for having me.
Hey, welcome manze. Thank you so much Kunis and everyone. Nimeshukuru wadau. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tuonaneni kesho. Dudu kwa utaongea ama?
Sawa TD, later. Later, later.
Ya leo tutapatana zile masaa zetu Arua. Nini Dudu kwa chukua mic.
Ni drop TD, ni drop ama kuna mtu anataka kuongea?
Unataka ni kudrop ndio usizungumze. Ah, no. Kunis Aki, thank you so much kwa kukam.
Sawa.
Nimeshukuru tumea fun. Yeah. Aya. Sa bye bye guys, tuonaneni. The Cruise, Licia, tuonaneni guys. Wacha nikafanye pia mi 1 2 3 nijipange, ndio watu watakula nini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.